Ili nitumikiwe, nimekuja nikutumikie jioni ya leo. Ndivyo nimeitwa niwatumikie. Amen. Kwa hivyo kama nimekuja kukutumikia, nahitaji uwe makini kusikiliza, kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu atazungumza na maisha yako jioni ya leo. Leo ni siku yetu ya kwanza ya tarehe 7, siku ya Jumatano. Andika kama una daftari, andika. Andika, uwe na mazoea ya kuandika. Ndio maana tunasoma Biblia kwa sababu iliandikwa. Amina, eh? Ukisoma katika kitabu kile cha Danieli tu unakuja kuona kwamba Danieli anasema kuvisoma vitabu alitambua majira na nyakati zile ambazo tayari watu waliokuwa Babeli wamekwisha achiliwa huru, lakini bado wako utumwani. Ndipo akaingia mbele za Mungu akamsihi Bwana ili waweze kutoka kule. Tunapotakiwa, kwa nini tusome vitabu? Tusome vitabu ili kupata maarifa, kufungua ufahamu na kuongeza ufahamu. Amina, eh? Tunasoma neno la Mungu, pia soma vitabu vilivyo vizuri, vinaweza kujenga na kuinua pia. Kama unavyosikiliza shuhuda, vile vile soma vitabu vya waandishi kuweza kupanua ufahamu. Amina. Amina. Fuata mahubiri pia. Amina. Baba, ninakushukuru, ninasema asante kwa ajili ya wakati huu na majira haya ambaye Bwana umeachilia neema tena na uzima jioni hii. Ninakubariki kwa ajili ya siku ya kwanza kabisa Bwana ambayo umetupa tena kuwa na neno la uzima jioni hii. Baba, nimesimama kama spika ama bomba ipelekao maji sehemu kwa wahitaji. Bali Baba, ukalipitisha neno lako kama ulivyoweka ndani ya kinywa cha Yeremia. Bwana, ukanitumie Bwana kama chombo tu cha kupuria ngano kuziweka ghalani, bali makapi yakatupwe katika moto. Nami ninasimama kinyume na kila mpango wa adui, majeshi ya mapepo mabaya katika ulimwengu wa roho ninayaseta na kuyasambaratisha katika jina la Yesu. Mashariki, magharibi, kusini na kaskazini, naweka ukuta wa moto katika jina la Yesu. Bali wakapite wale Bwana ambao wamekusudiwa kuja katika ibada na kuja kutafuta uzima, bali walio kinyume wakakutana na kuta za moto katika anga, mashariki, kaskazini na kusini, kwa utukufu katika jina la Yesu nami nimeomba, amen. Nawasalimu tena katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Leonard Dionisi Maliti. Kwa wale wasionifahamu, naitwa Mchungaji Leonard Dionisi Maliti. Amina.
Amen.
Ni mzaliwa kutoka sehemu moja inaitwa Mwese, Mpanda au mkoa mpya wa Katavi. Huko watu wengi husema Sumbawanga, ni maarufu kwa majina hayo. Lakini natokea kijiji kimoja kinaitwa Mwese, mkoa ulikuwa ni wilaya Mpanda, leo hii ni unaitwa mkoa mpya wa Katavi. Amina, eh?
Amen.
Lakini kwa siku ya leo nimesogea kabisa, natokea pale Morogoro kwa sasa hivi. Maana ndipo nimeanza kufanya huduma na ndio nachunga kanisa pale. Amina, eh?
Amen.
Nachunga kanisa pale Morogoro. Nina mke mmoja na watoto watatu, hivyo hakuna mpango wa kuongeza mke bali kuongeza watoto. Amina, eh?
Amen.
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 Hiyo wanaijua, hata kule Nairobi wanajua. Ilikuwa huko juzi wanajua, niliwaambia. Hiyo ndio kauli mbiu hiyo. Ukisikia tena wewe utaisikia na tena utaisikia na tena. Amen.
Amen.
Je, una amani jioni ya leo?
Amen.
Na salamu za mtu mmoja mapema sana jioni hii. Salamu za mtu huyu anapitia sumbuliwa sana na ufalme wa giza. Ndoto zake ni kuota ng'ombe wengi, ng'ombe, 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 ng'ombe kila saa, ng'ombe, ng'ombe. Ng'ombe, ng'ombe, purukushani na ng'ombe, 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 ng'ombe. Jioni hii tutakapoanza kuomba, wewe jitoe mbele mapema sana, hata usisubiri subiri sana kwa habari ya kuuliza uliza. Unaota ng'ombe na unaona ng'ombe mpuruchiko, ng'ombe kila wakati ng'ombe. Ukiwa hapa wewe utoke mapema tu kabisa.
Amen.
Kapate neema ya Bwana kwa sababu Bwana yupo kwa ajili yenu. Amina.
Amen.
Na ukiwa kuna mtu na kidonda ambacho kinasumbua muda mrefu, kinaleta shida, changamoto kubwa, taomba na wewe mtu pia ujitoe kwa uaminifu tuweze kukuombea. Amina. Msingi wetu ni neno la Mungu, na msingi wetu wa neno lazima kusikia. Naanzaga na neno hili kwa sababu lazima, bila hivi vitu hauwezi ukajua. Yaani nataka nieleze kabisa leo wazi. Hakika ukitoka hapa ujue, kutoka hapa umejua. Na kama utajua shauri yako. Lakini mimi nikwambie kama utashindwa kufuata haya nitayasema hapa, hautaweza kupokea chochote wiki lote hili tutakaloanza mpaka tumalize. Amina. Usipokubaliana na haya mambo nitaeleza hapa sasa hivi. Hawezi ukaenda popote kupokea chochote, kumiliki chochote, uzima au hatua ya kuongezeka kihuduma, kimafanikio, kivyovyote, huwezi bila kupokea hivyo vitu na kuvishika na kuviheshimu. Amen.
Amen.
Hivyo navizungumza mara nyingi kwa sababu ndio nimetumwa nizungumze. Tarudia hata mara elfu ngapi, Niwaambie watu waelewe. Kuna vitu ambavyo sisi kama wana wa Mungu hatuwezi kwenda mbele pasipo kuvishika na kuvifahamu. Wako wana wa giza wanavishika na kuvifahamu, wanaenda na wanaenda na kuendelea na kufaulu na kufaulu siku hadi siku. Wenyewe wanaongezeka, wenyewe wanastawi katika giza hilo, wanatushambulia, wanatupelekesha mchaka mchaka. Lakini sisi wana wa Mungu tusipokubaliana na kuvishika na kuvifata, hatuwezi kubadilika. Tutakuwa tunaomba sana, tutakuwa wenye machozi sana, lakini hatuna mabadiliko. Kwa nini? Ufahamu wetu umekandamizwa. Ufahamu wetu ukiachiliwa, tuna hatua nyingi za kwenda mbele. Amen.
Amen.
Namuomba Roho Mtakatifu nisihubiri sana leo, niwe mwalimu. Niwe mwalimu wa taratibu, taratibu, taratibu kabisa. Amen.
Amen.
Ninaanza leo na kitu kimoja kinaitwa msingi wetu. Msingi wetu wa kufikia ukombozi upo katika kusikia, upo katika nguvu ya kusikia. Na huko kusikia lazima ulisikie neno. Msingi wetu wa ukombozi kabisa upo katika kusikia. Na huko kusikia lazima usikie sauti ya neno. Neno ambalo ni tamko linalotoka kwenye kinywa cha mtu. Neno ambalo ni tamko linalotoka kwenye kinywa cha mtu. Linapotoka hilo tamko linaambatana na kitu kinaitwa nguvu. Amen.
Amen.
Kwa hivyo sisi msingi wetu wa ukombozi upo kwenye kusikia. Na kusikia nini? Kulisikia neno. Unapolisikia neno ambalo ni tamko linatoka kwenye kinywa cha mtu. Sasa hicho kinywa cha mtu kimebeba mapenzi ya nani? Hapo ndio pale kuna mapenzi. Tunapozungumzia habari ya mapenzi, tunazungumzia habari ya mapenzi ya Mungu au mapenzi ya shetani. Hapo. Kwa hivyo neno linapokuja linatoka kwenye kinywa cha mtu limebeba tamko. Hilo tamko, hilo neno ni tamko, linaambatana na kitu kinaitwa nguvu kutoka kwenye kinywa cha mwanadamu. Je, huyo mwanadamu ananena neno gani? Mapenzi gani kwenye lile neno? Lile neno limebeba mapenzi gani? Tukija hapo sasa kwenye msingi huo, ndio maana tunakuja tunasema kwamba Mungu ana watumishi wake na shetani ana watumishi wake. Na kama Mungu ana watumishi wake, basi katika vinywa vya watumishi wa Mungu yanatoka matamko yenye nguvu ya kuweza kubariki, ya kuweza kubadilisha system ya maisha ya watu wa Mungu. Vile vile kwenye tamko linalotoka kwa mganga kienyeji, yani wachawi, wababu wa mila, wazihiri, wapiga ramli, linatoka neno lenye nguvu ambayo ina nguvu inayoambatana kutoka kwa yule Mungu wao ambaye ni shetani. Na likielekezwa hilo neno lina laana na linaweza kupeleka kwenye mateso au kwenye jehanamu ya moto kabisa. Ndio tutambue hivyo. Kwa hivyo napozungumzia ipo nguvu au ukombozi wetu upo katika kusikia. Hapo umekuja hapa, ulisikia, ndio maana uko hapa. Ulisikia, ndio maana uko hapa. Ulisikia ukaamini. Ulisikia ukatii, ndio uko hapa. Ulisikia ukafahamu, ndio uko hapa. Sasa acha nikwambie, nijitambulishe zaidi vizuri ili unielewe vizuri. Naona bado kuna watu hawajanielewa. Nimesema naitwa Mchungaji Leonard Dionisi kutoka hapo Mwese Katavi. Watu wengi husema Sumbawanga, Sumbawanga, zamani ilikuwa mkoa wa Rukwa, sawa eh? Ninatoka pale. Wengi mnanifuata kwenye mitandao ya kijamii, hata mchungaji wenu alinifuata kwenye mitandao ya kijamii akanialika siku ya kwanza. Na wengi wananifuata kwenye mitandao ya kijamii. Nimeeleza kama unakwenda kanisani, umeamua kuokoka, Yesu ni Bwana, usiogope Freemason wala uchawi wa aina yoyote juu ya jina la Yesu. Ukiwa unaabudu, unaenda kanisani na umehakikisha Yesu ni Bwana, hakikisha unaabudu ya kwamba unajua Yesu ni Bwana na uhakika ya kwamba huyo hakuna uchawi utakaopita hapo.
Amen.
Kwa njia ya kusikia ulisikia. Sasa nataka nikwambie kwa njia hii unaposikia, amini kwamba hakuna uchawi juu ya jina la Yesu. Hakuna uchawi juu ya jina la Yesu. Hakuna Freemason wala Illuminati. Hakuna uchawi wa njia panda wala mafundo wala wa kutoa kafara damu ya mtu. Damu ya Yesu ni damu pita damu zote. Amen. Haina mpaka. Kwa hivyo ili uweze kumiliki, uweze kutawala kutoka hatua kwenda hatua, inahitaji mambo haya ya muhimu sana.
Siwezi nikaenda kule mbele kabla sijakwambia haya mambo. Unaweza ukaja hapa wiki nzima, unakuja unarudi, nasema mimi bado niko vile vile, niko vile vile, niko vile vile, niko vile vile, niko vile vile. Kwa nini? Kuna vitu ambavyo sisi wanadamu kwa akili za kawaida vinaweza vikakataa kukubalika kuingia, lakini kwa akili za kawaida hizi hizi leo nataka nikulazimishe viingie na uvishike na utembee navyo, maana ndiye nguvu ambayo itakuwa kwenye maisha yako na huduma yako na kila ukifanyacho. Amina, eh?
Amen.
Nikiwa nashuhudia nitaeleza zaidi, utaelewa tu. Lakini naacha nizungumzie kwanza kwa nini nazungumzia ukombozi wetu upo katika kusikia. Maana kwa uhakika kabisa Mungu anataka sisi tusikie. Anataka tusikia tuweze kuchukua uelewa, kufahamu nini tufanye. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia sura ya kwanza ile mstari wake wa 11. Tuanze na hapo. Tuone kwamba ujue kabisa ukombozi wetu uko kwenye kusikia. Tuone hapa afu tarudi kwenye Agano Jipya atakuonyesha. Tuanze hapo kwa Yeremia hapo, Yeremia 1. Yeremia 1 mstari wake ule wa 11. Hapa kunaonekana tena. Mstari wa 11 anasema tena. Tena maana yake kuna wakati tena alisikia kitu vingine hapa nyuma hapa. Ndio maana hapa inasema tena. Ni nyongeza hii tena. Sawa eh? Biblia inasema tena neno la Bwana likamwijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema naona ufito wa mlonzi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema. Umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Mstari wa 13. Neno la Bwana likamwijia mara ya pili kusema, waona nini? Akasema naona sufuria lenye maji yatokotayo na midomo yake imeelekea kutoka upande wa kaskazini. Ndipo Bwana akamwambia, toka kaskazini, mabaya yatatokea na kuwapata watu wote wakao katika nchi hii. Tunaona kitu hiki eh? Hapa kuna vitu viwili. Ndio maana sisi kama Wakristo tunajiita walokole waenda mbinguni. Kuna vitu viwili hapa vya msingi vya kuzingatia. Vya kwanza kabisa, kitu cha kwanza hapa, Bwana kama angemuuliza Yeremia unaona nini, kama angekuwa kiziwi asingejibu, si ndio? Si kiziwi jamani? Yule ambaye hawezi kujibu si kiziwi? Hapa Yeremia angekuwa kiziwi asingeweza kujibu kwa sababu asingesikia. Alihitaji zile lugha za ishara ili aweze kusikia. Amen.
Amen.
Bwana anamuuliza Yeremia, waona nini? Anasema ninaona ufito wa mlonzi. Pale pale alisikia na pale pale aliona. Kwa hiyo katika kusikia Yeremia na aliona. Aliona. Alisikia sauti aliyoulizwa, umeona nini? Ninaona ufito wa mlonzi. Bwana akamwambia umeona vema, umeona vizuri. Akamwambia umeona vizuri mpendwa. Umeona vizuri. Kumbe kuna nini? Bwana akasema tena. Anasema umeona sufuria limetega mdomo wake linatokota maji, limekaa huko upande kama wapi? Kaskazini eh? Iko kaskazini. Akamwambia wewe toka kaskazini uende upande mwingine, maana huko mabaya yatatokea, yatawakuta watu wote wanaokaa katika hiyo nchi. Watu wengi wanapoelezwa, wanapoambiwa hawasikii. Kama hawasikii hawaoni tena. Watu wengi wako namna hiyo. Kwa hiyo nguvu ya ukombozi wetu ipo katika kusikia, katika kuona pia. Ndio maana Bwana anamwambia Yeremia neno hili.
Anamwambia kama unaona nini? Ni swali, unaona nini? Naona ufuto wa mlozi. Anaona hatari. Sufuria lenye maji ya kutokota, vita itatoka huko kaskazini, itakuja. Kutakuwa na mapigano mazito. Kutakuwa na mashambulizi mazito. Basi wewe embu kimbia, toka huo upande, nenda upande mwingine, maana huko vita itafikia watu wote. Kwa hivyo ili uweze kuponywa, ili uweze kufunguliwa, ili uweze kupandishwa viwango kwenda vingine, lazima uwe na uwezo wa kusikia sauti ya Mungu inayokuja kupitia kinywa cha mtumishi wa Mungu. Maana hata kuja malaika kirahisi rahisi kwako, Mungu amekwisha anzisha sistimu yake ya kwamba mtu atasimama mbele ya watu tangu alipoanza kuwatoa watu kule Misri kwa Farao.
Mm.
Hiyo ndiyo kanuni. Na pande zote hizi ambazo unaita upande wa giza na upande wa nuru, kote kuna watumishi.
Mm.
Na upande huo wote unataka mtu asimame.
Mm.
Mimi ndio nilikuwa upande ule kipindi kile zamani, nilikuwa nasimama katika ule upande, nasimama kuwaelekeza watu, kuwatengeneza madawa, kuwaelekeza njia hizo za upagani huko pembeni. Lakini leo nimekuja ili nikueleze habari ya upande wa nuru, yani side B. Kipindi kile tulikuwa side B, leo tuko side A. Kama zile kaseti za zamani tunazungusha irudi upande wa pili A au iende upande wa B.
Mm. Mm.
Unazijua zile kaseti za kuzungusha, kanda zile za tepu.
Mm. Mm.
Wengine bado wanazo mpaka leo.
Ndio.
Tumeweka kwenye maboksi. Amen. Kwa hivyo nguvu ya ukombozi wetu inapatikana katika kusikia pia na katika kuona.
Amen.
Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Walawi unakuta mahali pamoja panasema hakutakiwa kuhani pua limefanya limeharibika.
Yabika.
Awe na uwezo wa kusikia harufu ya kiroho.
Mm.
Mkono uliovunjika, lazima imani iwe thabiti.
Ndio.
Asiwe aliyedumaa, awe na uwezo wa kukua mtumishi wa Mungu au mteule au mtu anasema nimeokoka, lazima awe na uwezo wa kukua na kuendelea kuongezeka.
Mm. Mm.
Sio kibeti.
Mm.
Kibeti ni kitu kifupi, akiongezeka. Asiye toashi, maana yake mwenye uwezo wa kuendelea kuzaa na kuzaa kiroho.
Ndio.
Unajua hapo ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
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 Asiyevunjika mkono, imani iendelee kuwa imara. Wenye uwezo wa kuendelea kuzaa na kuzaa kiroho.
Mm.
Sisi tunazaa kiroho. Amina.
Amen.
Amen.
Leo hii nataka nikuulize mtihani mfupi tu. Yaani wiki nzima wewe tangu uliamka, kuna mtu mmoja amesikia habari ya Yesu kwenye kinywa chako? Ulipokuwa kwenye kazi yako, ulipokuwa unatembea tembea kwenye daladala, kuna mtu amesikia habari za Yesu kwenye kinywa chako? Kazi ya kwanza Yesu aliyokuitia, kwanza usikie, uelewe kwamba yeye ni Bwana, umeelewa yeye ni Mwokozi na amekuokoa. Lazima unapata ujasiri. Ule ujasiri uliopata kwamba umeokoka, kuna mtu mmoja pembeni yako na yeye yuko katika hali ya mateso, yuko katika hali ya makandamizo, anahitaji kusikia kutoka kwako kama mtumishi wa Mungu.
Amen.
Wewe mwenyewe ulisikia. Ndio maana leo umekaa hapa ili usikie tena. Na wewe uko hapo, unatakiwa umwambie mwingine.
Mm.
Na huyo mwingine aje naye atamwambia mwingine.
Mm.
Sisi ni wanafunzi wa Yesu. Hata mimi bado mwanafunzi kweli kweli.
Amen.
Tena kama wachekechea. Bado mwanafunzi kama wachekechea.
Mm.
Maana nikisema nimefika chuo kikuu bado mimi wachekechea, mwanafunzi wa Yesu.
Mm. Ndio. Mm.
Nahitaji kusoma na kusoma kwenye chuo cha Roho Mtakatifu.
Amen.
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 Kwa hivyo lazima kusikia, lazima kuona. Vitu hivi vilimpasa Yeremia aweze kusikia ili aweze kuona, aanze kuchukua hatua ya kukimbia kwenye mabaya. Watu wengi sisi ambaye tumemwamini Kristo, wengi tuna mashaka, tuna hofu. Na tulisikia Yesu ni Bwana, na tulisikia Yesu ni Mwokozi, na tukachagua kuokoka, lakini bado ni waoga. Ni waoga. Ni waoga. Lakini ipo nguvu unaposikia na kuyaona yale ambayo unayasikia pale mbele. Amina, eh?
Amen.
Sasa ngoja nije kwenye mtiririko wa vitu vya haraka haraka ili uende pamoja na mimi. Yesu anasema katika kile kitabu cha Marko Sura ya 7 mstari wake wa 14. Yesu alisema pale na wanafunzi wake. Na utambue kitabu hichi ni Yesu anasema, sio Marko anasema. Ni Yesu mwenyewe alisema, Marko aliandika tu, ni mwandishi wa Injili. Na Injili nne zote zinamweleza Yesu waziwazi, Yesu wazi wazi kazi alizozifanya duniani.
Nasoma.
Naam.
Akawaita makutano tena,
Tena akawaita wale makutano,
akawaambia, nisikieni nyote na kufahamu.
Nisikieni nyote na kufahamu. Nisikieni nyote na mfahamu. Endelea pale chini kidogo.
15.
Akaanza kutoa majibu.
Hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikimwingia chaweza kumtia unajisi, bali vile vimtokavyo ndivyo vimtiavyo unajisi yule mtu.
Hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikija kikimwingia chaweza kumtia unajisi, bali vile vimtokavyo hivyo ndivyo vinamtia unajisi yule mtu. Endelea.
17. Mtu akiwa na masikio ya kusikia
Mtu akiwa na masikio ya kusikia na asikie.
na asikie.
Mtu akiwa na masikio ya kusikiliza au kusikia na asikie.
Ya kusikilia na asikie.
Nini? Twende kidogo.
17. Hata alipoingia nyumbani ameuacha mkutano, wanafunzi wake wakamuuliza habari za ule mfano.
Hata alipoingia nyumbani akauacha ule mkutano, wanafunzi wakamuuliza habari za ule mfano aliowaambia.
Akawaambia, hivi hata ninyi hamna akili?
Akawaambia, hivi hata ninyi hamna akili? Neno hili angekwambia mchungaji leo, mngepigana, wakati mwingine hata mngekimbizana, mngesema hilo kanisa siendi, wala nataka nihame niende mtaa wa 7. Kwa nini mchungaji aniambie mimi sina akili? Leo nilikuwa kwenye gari natafakari, nikakuta Yesu amemwambia Herode, akawatuma wanafunzi wake, kamwambieni huyo mbweha, nendeni mkamwambie habari hizi.
Ndio. Bwana.
Kwamba mimi naweza nafanya hii, natoa pepo, sijui wanasema natoa kwa pepo, sijui kwa Beelzebuli, lakini sasa inakuja kesho mtakaa nione tena. Mbweha. Sikiliza, anasema akawaambia, msikieni nyote, sio nusu, sikieni wote na mfahamu. Kitu kingine Yesu alichokitaka sisi tusikie, pili tufahamu. Kama unaandika andika kusikia, kusikia. Hivi ndio vitu nataka niweke msingi siku ya leo. Siku ya kesho wakati natembea humu, nataka wewe unayekuja, umeleta rafiki yako mgonjwa, umeleta mwenye shida yoyote, umeleta jambo lake, ili tukitembea humu aweze kupokea kile ambacho ameijia, na wewe mwenyewe utakuwa shahidi wa kumwambia. Haya mambo matano yanalihusu kanisa. Mfalme wa giza, haya ni mambo wamezingatia sana. Je, sisi wana wa nuru hatutakiwi kuzingatia haya mambo matano ambayo nataka niyaseme hapa? La kwanza nimesema kusikia, na andiko unalipata katika hicho kitabu tumeliona kutoka kule katika Yeremia, tunaliona katika Marko, tunaliona katika kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Pale tena anaeleza. Tena pale inaelezwa vizuri sana na Mtume Paulo. Alipofika kanisa la Rumi anawaeleza vizuri sana watu wa Rumi. Hawa Warumi walikuwa watu wapinzani, wapinzani wa Injili, walikimbiza wakakamata karibia nusu ya dunia nzima, wakaja mpaka hapo India hapo, wakakamata, wakatesa kweli kweli, wakakamata, wakakandamiza watu, wakawatesa watu wale waliokuwa wanasema Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, wakapigwa kweli kweli. Ndipo tunaposema kwamba sio kila mtu akisema Kristo, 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 Kristo. Hii ni dola ilileta balaa duniani.
Rumi 10:17.
Yeah.
Rumi 10:17 inasema hivi: basi imani chanzo chake ni kusikia,
Ndio. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na huko kusikia unakuja kwa neno la Kristo.
na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Sasa je, neno la Kristo unalisikia wapi? Ndio hivi hivi unalisikia mpendwa. Umekuja ni mgonjwa, umekuja una shida, umekuja unahitaji kusikia. Hakika ndivyo unavyolisikia neno la Kristo kupitia mhubiri. Nakumbuka tulipokuwa pale hoteli, mchungaji akasema kwenye kazi, nikasema mchungaji, akasema andika mhubiri. Kweli mhubiri kazi yake ni kuhubiri, na mhubiri kazi yake ni kumhubiri Kristo. Haji kuhubiri uzuri wa maisha yake, haji kuhubiri habari ya watoto wake wala familia wala taifa, bali kumhubiri Kristo. Watu wanahitaji kumsikia Kristo. Watu wamechoka kusikia propaganda, wanahitaji kumsikia Kristo. Kristo ndiyo kila kitu katika kitu vyote hapa ulimwenguni au duniani. Pasipo Kristo hamna.
Kwa hivyo imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia neno la Kristo litakalokuja kupitia kinywa cha mhubiri. Amina. Cha mhubiri. Mhubiri. Ulisikia kwenye kinywa cha mhubiri yule rafiki yako alipokushuhudia neno, ama ulilisikia sehemu, ama ulilisikia redioni ukasema he, imenipasa kuokoka. Ulisikia kutoka kwenye kinywa cha mhubiri. Kama ulikuwa unasoma Biblia, ulimsikia mhubiri. Kama ulikuwa unasoma kitabu kizuri kilichotungwa na mhubiri, ulimsikia mhubiri. Amina, eh? Kama ulikuwa unasikiliza shuhuda na ile shuhuda ikakuleta kwa Kristo, ulimsikia mhubiri na ulimsikia Kristo kupitia ule mhubiri. Amen.
Amen.
Kwa hivyo kitu cha kwanza ni kusikia. Kitu cha pili ni pale pale katika ile 7:14 tumesoma, akasema nisikieni nyote na mfahamu. Pale kuna neno linaitwa ufahamu. Pale kwenye mistari ya 17 pale, kama ni B au ni ya 18, ametumia neno gumu sana. Akasema hata nyie hamna akili. Watoto wa Mungu tunaotaka kwenda mbinguni, wakati mwingi tunakwenda kwa wakati wa kulegalega, wakati wa kusuasua, wakati wa kujaribu jaribu. Tunaomba sana vizuri, tunalia mbele za Mungu vizuri, lakini kuna vitu ambavyo tukitoka kwenye maombi yetu, tukishaondoka kwenye mlango wa kanisa ambalo ni jengo la kanisa, tunafika pale nje tunasahau kwamba tulisikia kutoka kwenye kinywa cha mhubiri kuhani alituambia leo mimi imenipasa kusikia, kama nitasimama katika zamu yangu nitapanda madaraja yangu kwenda juu. Watu hawasikie. Kama nikisimama katika wakati wangu nikipeleka ili neno ambalo nimelisikia kutoka kwenye kinywa cha mhubiri ambaye ni mchungaji ambaye ananihasa, sasa mimi nisimame katika zamu yangu, labda niwe mwimbaji na niimbe kwa moyo, nitaondoka katika kiwango hivi nitaenda viwango vingine. Kama hutafanya hivyo mpendwa, utabaki lile neno litabaki kama lilivyo, halitakuongeza, halitakuzidisha. Inahitaji juhudi ya kusikia, inahitaji juhudi ya kufahamu. Pili, lazima ufahamu. Unaposikia lazima ufahamu. Ninasema mimi naitwa mchungaji Leonard. Ukiulizwa unamfahamu, unasema ndio namfahamu. Nilishamuona alikuja kanisani kwetu akahubiri. Unamfahamu ndio. Sawa? Haya ni mambo ambayo yanaleta nguvu ndani ya nafsi zetu au ndani ya kiroho chetu. Amen. Unapolisikia neno ukilifahamu, linaumba nguvu ya kuleta mabadiliko, kuleta kitu kipya kwenye maisha yetu. Kuna makandamizo, unapolisikia neno unaondoka kwenye makandamizo, unaingia kwenye hali ya kufunguliwa. Kwa hivyo ndio maana Yesu alitumia maneno magumu, hata nyie hamna akili. Watu wengi wako katika mateso, watu wengi wako katika hali ya kuendelea hivyo hivyo alivyo, kwa sababu ya vitu hivi kutokusikia na kukaa katika kusikia walichokisikia, kukaa katika kufahamu walichokifahamu, hawakishiki na kufahamu. Na shida kubwa ni pale tunapokuja katika hali ya kawaida, tukitoka katika uwepo hapa, tunaweza pakashuka uwepo hapa. Yaani ule uwepo hapa unathibitisha kwamba ulipokea nguvu na uliondoka sehemu moja, unatoka nje mlango tu pale, imepotea. Nini? Mawazo mabaya kuingiza kwenye fikra za akili, kwenye nafsi yako, yanaleta kuondoa kile kitu ulichosikia, kile ulichokifahamu, yanaondoa. Kitu cha tatu ambacho Yesu alikitaka sana nasi tukifanye na tukifate kama wana wa nuru tuweze kushinda ni kutii, kama mchungaji Petro anavyotuambia katika Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 13. Mchungaji Petro anatuasa sisi wapendwa. Petro anazungumza na kanisa, hazungumzi na watu walioko nje, anazungumza na watu walioko ndani. Yesu anazungumza na wanafunzi wake, hakuzungumza na wale walioko nje. Ndio maana pale anasema alipoacha makutano alienda akawaambia hata nyinyi hamna akili, kumbe hamjafahamu hili. Akawaambia hivyo. Msingi wetu upo kwenye neno la Mungu, na katika neno la Mungu ndipo ndani yake kuna nguvu, kwa sababu nguvu ni kitu ambacho kinabadilisha vitu. Nguvu ni kitu ambacho kina uwezo wa kufanya vitu vigumu kuwa vitu vyepesi. Nguvu ni kitu kinachoweza kuinua vitu vizito kupeleka juu. Amen. Njoo mtoto mmoja, njoo Naomi rafiki yangu wewe. Njoo chap chap. Nataka tuone nguvu. Nguvu iko hivi. Yaani ina uwezo wa kufanyaje?
Hiyo ni nguvu. Mtu mwenye hana nguvu hawezi kumuinua mtoto huyu, sababu hana nguvu. Kwa sababu ya nguvu utaweza kufanya mambo makubwa. Sasa tuachane na nguvu ya ugali, tuje kwenye nguvu ya neno la Mungu, nguvu ya kimungu tunayoipata kwa kula neno. Amen.
Amen.
Ile inatembea ndani yetu tunapolisikia neno, tunapolifahamu, inaumbika. Ndio pale unaweza ukapita mapepo yakakimbia, ukapita nira zikavunjika.
Amen.
Ni ile nguvu.
Amina.
Hii haihitaji kufanya mazoezi ya jimu. Mazoezi yake ni yale ambayo ya kukaa katika neno, kuliishi neno, kulitii neno linavyosema. Biblia umesoma sana, bado maelekezo yatakuja live live kutoka kwa kinywa cha mtumishi, cha rafiki yako. Usipolitii hilo neno, akikwambia acha hivi, usipofahamu kuacha, Bwana usifanye hiki ni kibaya. Kama hutaacha, likija baya ndio utaanza kusema kwa nini imekuwa hivi? Sasa sisi wapendwa, sisi sio wa huko, sisi lazima tunyooke na njia moja hivi.
Amen.
Sisi tunyooke na njia moja hivi. Kama tumeambiwa, yani ukienda kushuhudia nyumba kwa nyumba utabarikiwa, utapata na kadhalika, nenda nyumba kwa nyumba.
Amen.
Usidharau hilo neno.
Amen.
Mimi nimeenda nyumba kwa nyumba. Siku moja nilikuwa kama vile kichaa. Unajua kichaa? Nachukua Biblia yangu hivi. Nikishaichukua hivi, naenda kule kwa wapiga matofali. Unajua wapiga matofali? Wanaopiga matofali huko wanakuwa wamepinda, naenda kule. Fika kule. Mimi sina mambo mengi. Sihitaji elimu nyingi, nahitaji Roho Mtakatifu anipe elimu. Najua kwamba niliokoka na huyu mtu anahitaji kuokoka.
Amina.
Nafika pale namwambia Biblia inasema, ukimwamini Yesu utaokoka.
Amen.
Utabadilishwa maisha yako hayo unaoishi. Kama mvuta bangi utabadilishwa. Mlevi, mzinzi, mchawi utabadilishwa. Naenda tu. Jasiri. Kwa nini? Nilisikia na nilifahamu.
Amen.
Hivi unafikiri kwa nini tunakaa katika hali ya mambo magumu wakati fulani? Tunatembea katika hali ngumu na katika hali fulani ambayo haieleweki, ni kwa sababu sisi wenyewe hatukubali. Kama kuna kosa na tatizo liko Tanzania na duniani, labda sijui kama dunia nzima, sijui ni hapa kwetu tu Tanzania, hili litatutesa makanisani. Mimi nakwambia ukweli. Nimekuja nikwambie ukweli.
Amen.
Wakati amesimama, wamemwambia mtumishi asimame hapa siku hiyo ahubiri neno. Sema namjua anapolala pale, nyumba yake kama inaanguka, najua anatoka pale, nguo yake kama ile pale, kula yake kama ile. Yule Mungu amtumie yule kweli, yule Mungu amtumie yule. Utarudi kama ulivyokuja kila siku.
Amina. Amen.
Kila siku utarudi kama ulivyokuja. Mungu aangalii kama unavyoangalia wewe mwanadamu.
Amen.
Anaangalia moyo uliojitoa kuyabeba mapenzi yake.
Amina.
Kubeba makusudi ya kutimiza mapenzi yake. Amen.
Amen.
Nitakushuhudia tu, lazima natamani kushuhudia, nitakushuhudia. Lakini hiki ndio kwanza chakula cha msingi, tuweke msingi. Bila huu msingi mimi hapa nitafanya kazi ya kutwanga maji kila siku. Lazima nijenge tofali ya kwanza ikae imara. Ili tofali ya kwanza ikae imara, basi tukija kujenga za pili zitaleta kwenye kuondoka kwenda pembe, kwenda mbele zaidi. Amen.
Amen.
Kitu cha tatu nilisema ni kutii. Pale tunaambiwa katika kile kitabu cha Petro wa kwanza, nimesema Petro wa kwanza sura ya pili 13. Kama unasoma pastor, naomba nisomee chap chap. Hapo Petro kwanza.
Ya pili 13.
Ehe.
Anasema hivi: tiini kila kiamriwacho na watu
Tiini kila kinachoamriwa na watu kwa ajili ya Bwana, akiwa ni mfalme, kama mwenye cheo kikubwa, ikiwa ni mkubwa,
kwa ajili ya Bwana, ikiwa ni mfalme, kama mwenye cheo kikubwa, ikiwa ni mkubwa, kama wanaotumwa naye,
ikiwa ni mkubwa kama wanayetumwa naye, walipiza kisasi wanaotenda mabaya na kuwasifu watenda mema.
ili kuwalipiza kisasi watenda mabaya na kuwasifu watenda mema.
Hilo neno jamani, hey. Ni zuri, liko vizuri. Tiini kila kinachoamriwa na watu, lakini kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo kama umesikia tamko limetoka kwenye kinywa cha mtu wa Mungu, unapolitii litaleta mabadiliko.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, mwaka ule naokoka, Na siku hiyo alikuwa sijaokoka. Akaniambia neno hili hapa. Kabla sijaokoka, ananiambia neno hili hapa.
Mm.
Leonard, Leonard, mwanangu, ukiacha huo uganga, unajua kwa imani yako ni mzuri, lakini ni mbaya.
Mm.
Lakini ukiokoka maisha yako yatabadilika muda mfupi. Hilo neno halijawahi kuondoka kwenye fikra zangu.
Mm.
Neno niliambiwa muda kidogo kitambo, 11 kule.
Mm.
2011 niliambiwa neno hili. Halijawahi kuondoka.
Mm.
Kwa nini? Lina nguvu, ndio maana bado niliweza kuliweka kwenye maanani, niliweza kulipokea, alafu nikalifanya kuwa mbegu yenye uhai ndani yangu.
Inaishi. Mm.
Kwa hiyo vile neno linazalisha na kuzalisha. Nikimwona baba yule askofu namwambia lile neno nalikumbuka uliniambiaga.
Mm.
Na nilipolisikia lile neno na baada ya kuokoka nilianza kuliishi lile neno, kulifata. Maana lile neno lilihitaji vitu vingine, juhudi, msimamo.
Yes. Mm.
Lazima uwe na msimamo katika kila jambo unalolifanya.
Mm.
Kama unamwabudu Mungu, weka msimamo. Kama unaomba, weka msimamo. Weka juhudi, weka bidii.
Mm.
Tunaona vitu hivi vinasema katika Biblia. Elia aliomba kwa bidii, mvua ikaacha kunyesha. Kwa bidii ikanyesha. Tunaona kanisa la kwanza la Matendo ya Mitume linatuonyesha fikra ambazo fika kabisa katika nyumba ya Mariamu orofano akiomba. Siku ile Petro yuko gerezani, kanisa liko na adha. Kanisa linapitia changamoto. Sauli anaua watu, anaburuta tupa. Herode ameleta, Herode alikuwa analeta shida kubwa. Herode ameburuta watu, anawatupa kwa magerezani, wengine anaua, wengine anafanya hivi. Wakati ziki imetukia, Petro alikuwa anaendelea kuhubiri habari zake njema. Herode akasema, wewe nawe ndio wale wale wa njia ile, unamhubiri Kristo ndiye Bwana, kamata. Katupa gerezani.
Mm.
Alafu akaleta mageti manne, 1, 2, 3, 4. La mwisho nasema lilikuwa la chuma huko mbele, yaani hatakiwi kutoka hata iweje. Lakini Biblia inasema juhudi ya wana maombi walio nia mamoja, nia moja waliokuwa nayo katika lile gorofa, wakaomba siku zile kadhaa ambazo hazikuhesabika, wakamsii Mungu, wakamsii Mungu. Pale pale lango la kwanza lilianza kufanyaje?
Ikafunguka.
Kwanza malaika tu alipata nguvu, akaja akamwambia, we tikisika, we inuka, chukua viatu uvae. Petro anadhani ameota ndoto. Kwenye ulevi ulevi wa ndoto. Kaanza safari. Kilango cha kwanza kinafunguka ala juu, cha pili, cha tatu, cha nne. Kina walinzi ngapi? Wanne wanne, 16. Si ndio?
Mm.
Wamekaa pale wanamlinda mtu mmoja anaitwa Herode. Baada ya kanisa kujua ya kwamba ipo nguvu ya Mungu inayotenda kazi, waliingia katika maombi.
Mm.
Na ile nguvu ilibadilisha kutoka Petro gerezani kwenda kwenye hali ya kuachiliwa huru, pasipo mtu yeyote kuja kusema tunahitaji tutoe rushwa hapa, tunahitaji ongo hapa, huyu Petro atoke gerezani.
Mm.
Tutakapoweza kusikia kuwa katika bidii katika kazi ya Mungu, kutembea kwa uelewa, lazima maisha yetu yabadilike. Kama unaimba, tumia kuimba kwako. Imba ukiona kwamba ni kipawa na ni karama ambayo Mungu amenipa na itanibariki kuniinua. Katika uimbaji wako utavaa, utakula. Katika kuhubiri kwako kule mtaani ambako unasema naenda nyumba kwa nyumba, utahubiria watu, watakuvika waksi, watakuvalisha, watakulisha kule kule mtaani. Kwa nini? Usiogope. Nimekuja nikwambie kwamba usiogope.
Amen.
Upo ukombozi unaposikia na kufuata haya maelekezo. Ndipo ukombozi wako unaanza kufanya kazi. Neno la yule baba askofu nilipolisikia niliingiza katika vitendo. Nikaanza kuhubiri masokoni, mastendi. Na kabibilia kangu kadogo, kadogo kale kagano jipya kadogo. Akashika anasema acha dhambi. Wewe. Mama mmoja aliruka anasema wewe, acha hapo mtoto wangu amelala.
Mm.
Neno linakuja hapo. Kamwambia huyo mtoto wangu kuna siku atalala huyo hataamka.
Mm.
Kamwambia mama, angalia ulivyomkosoa Mungu wewe.
Mm.
Umejichubua mpaka umepitiliza.
Mm.
Siku ya pili nahubiri ile soko, baba fika hadi huku. Kwa nini? Nilijifahamu ninachokifanya pale sokoni.
Amen. Amina.
Fahamu ni nini unachokifanya katika ufalme wa Mungu.
Amina.
Kama umesikia neno la Mungu, ndani yake kuna ukombozi, maana yake kuna nguvu inayotenda kazi.
Amen.
Amina. Amen. Fika hadi huku.
Kanisa, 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 wewe ni kanisa.
Amen. Amina.
Mimi ni kanisa.
Amina.
Hakika nataka niongee na kanisa.
Amen.
Na kama leo hujawa kanisa huko hapa ndani, uwe kanisa.
Amen.
Unajua ninavyosikia, kama ungesikia, nataka nizungumze na kanisa.
Amina.
Kanisa likifahamu, likiweza kusikia, kukaa katika ufahamu, katika utii, kila kiamriwacho na watu kwa ajili ya Bwana, awe shemasi ameamuru kwa ajili ya Bwana, awe mzee wa kanisa kwa ajili ya Bwana, awe mchungaji kwa ajili ya Bwana, mshirika jirani na jirani mwenzake kwa ajili ya Bwana, hakika maisha yetu kama kanisa yatakuwa makubwa na kwenda juu. Eti kwa nini watu wakienda kule shetani anawafanikisha mapema? Wanatii. Hivi unajua wanatii? Wanatii. Utashuhudia hapo, utasikia wanavyotii. Wanatii kweli kweli na wanasikia kweli kweli. Utanifanya nini bwana wewe? Unipeleke mbinguni wewe, nenda zako wewe. Wewe ndugu yangu umeshauriwa, fata ushauri ule. Umeambiwa ambilika. Umeambiwa wewe unatakiwa mazoezi, fanya mazoezi. Umeambiwa sauti yako wewe utaimba hivi, jitahidi mazoezi uimbe hivi. Fata tu, usiseme kwa nini amenisema. Wewe ungeambiwa kama alivyoambiwa Petro ingekuwaje? Nenda nyuma wewe shetani, toka, rudi nyuma shetani. Petro hakuambiwa hivyo. Lakini alimuona shetani anaambiwa kule. Lakini leo watu wakiambiwa, bwana wewe hicho sio kizuri, acha. Kwa nini alinisema sema? Kwa nini sema sema? Shetani linainua masikio anasema, anasemaje? Nimempata yule, kumbe sio wa kule, sio wa kule, sio wa kule. Huyu ni wa kwangu bado, huyu wa kwangu bado, kwangu bado. Usiku unaendelea kula vitu na kula nyama, unakimbizwa usiku. Usiku wewe utaanza kukungunika. Nini sasa? Shida usikii. Mshtaki wetu kama nani jamani? Mshtaki wetu kama simba, ananguruma nguruma, anazunguka, anaangalia mtu mmoja ameze, ajimezee mmoja. Kwa hiyo hapa anasema kama wafalme ama wenye cheo cha juu wanaotumwa naye kuwapatia mema watenda, yani kuwapatia mema watenda haki, watenda maovu kupatia hukumu. Kuwapatia hukumu. Mimi ninafundisha hili fundisho la leo. Nataka kama Roho Mtakatifu aishivyo na Mungu Baba aishivyo na Yesu Kristo aliye Bwana wako, kama utaliweka kwenye akili na ufahamu, hatua zako zitakuwa ndefu zaidi.
Amen. Amen.
Utii ni wa muhimu. Kutii ni wa muhimu. Si umesikia? Si umefahamu? Twende tukahubiri wapi leo? Kibamba. Sawa sawa, hapa mnachangana. Tutaenda kesho, tutaenda joto kali hapa, tumeopereka baba baba. Tumepiga, tumebomoa, tumevunja, tumeharibu. Kesho sasa kwenye habari ya kwenda, mtu anatoka nyumbani kwake, mimi nitaweza kuhubiri kweli kule? Mimi nitaanzaanzaje? Wewe utaanzaanzaje? Anza hivyo hivyo utakavyoanza.
Amen.
Mwambie mimi nilikuwa hivi, nilikuwa nalialia bila sababu mchana, usiku. Mwambie ndio Yesu aliniokoa, nimeacha kulialia. Nilikuwa nikiona upepo unakuja hivi ukipiga miti nachukia. Hivyo hivyo Yesu aliniokoa, nimeacha kuchukia sasa hivi ovyo ovyo. Yaani walikuwa wakinisema kidogo, yaani natamani kunywa sumu. Mwambie hivyo hivyo nilikuwa ndio hivyo hivyo niliokoka nikaacha sasa kuchukia chukia na kutamani kunywa sumu. Waambie huo ni ushuhuda. Amen. Yesu anataka watu walio tayari kuangamiza maisha yao kwa ajili ya ufalme wake.
Amen.
Ukisoma katika 4, kufuata maelekezo. Watu wewe sisi wapendwa tupende kufuata maelekezo. Umekuja unaumwa mpendwa, unahitaji fulani, unahitaji liweze kufunguliwa, unahitaji kubadilishwa system ya maisha yako. Hapa inahitaji kufuata maelekezo. Yupo mtoa maelekezo kwenye familia, mpaka kwenye taifa, mpaka kwenye kazi ya Mungu makanisani, mpaka kwenye ufalme wa giza. Wapo watu wa maelekezo. Si utaelewa tu. Nitakushuhudia hata kama leo tutakuwa na muda mfupi, lakini nitakushuhudia kidogo, na kesho nitakushuhudia sana, kesho kutwa sana, na kesho kutwa sana. Yaani mimi nitakushuhudia kadri ya Roho Mtakatifu, lakini nitakushuhudia.
Amen.
Lakini Lakini hivi lazima tuvisikie. Kufuata maelekezo. Sasa wewe unahitaji kuponywa. Ulikuja juzi ukaomba. Tukakuombea, umeona bado hali ni ile ile. Tunakwambia wewe zidi kukaza moyo. Zidi kujitia nia. Nasema hamna wale wana upako. Upako uko hapa. Upako ulionekana kwa macho hapa. Unaonekana tu kirahisi rahisi. Hakuna mtumishi wa Mungu asiye na upako. Wote wana upako na nguvu. Shida ni wewe mwenyewe hauna upako wa kumwamini wewe mtumishi wa Mungu. Ndio maana nakimbia kimbia. Tamani niende Nigeria. Tamani niende sijui kwa nabii fulani. Unaye nabii fulani hapa hapa ulipo. Nitaenda kwa nabii mkuu. Nabii mkuu naye hapa hapa. Anapomtamka Kristo amechukua mamlaka ya nabii mkuu. Hakuna nabii mkuu. Nabii mkuu ni yule anayemtii Kristo na kutangaza habari za Kristo. Shida mchungaji hana upako. Hakuna mchungaji asiye na upako. Upako ni wewe mwenyewe ulivyokaa. Kama umekaa tenge hivi, upako utakaa tenge. Kama utakaa wima, upako utakaa wima. Ulitaka mtu aje atengeneze upako, alete upako. Upako ni kitu gani? Upako utaonekana jinsi ya imani zetu. Tunavyoamini, kumwamini mtumishi. Umekuja mgonjwa, wewe mwenyewe tuko hapa ndio wa Kristo, sisi tunapiga pambio wa Kristo, tunapiga pambio. Sisi wenyewe hapa, eh? Zungumza na kanisa. Sisi ndio wenyewe tuko hapa. Sasa anakuja mgeni, sisi wenyewe tulio wenyeji wenyewe hatumwamini mchungaji wetu. Mchungaji ana upako, upako ana upako. Yaani wewe mwenyewe umemwalika hapo, mchawi mkubwa wa kwanza. Mchawi wa maisha yako, mchawi wa jirani yako. Ni wewe mwenyewe unayemloga jirani yako. Wala usimkamate mchawi bali, ni wewe mwenyewe. Mungu haiti mchungaji asiye na upako. Wito ni nini? Wito, Mungu anaita mtu mwenye wito. Haiti mtu asiye na wito. Mtu anapoitwa na Mungu lazima aonekane na viashiria au vinasaba vya kuitwa na Mungu, yaani viashiria ya upako wa kiungu. Upako huonekani kwa kundi kubwa la maelfu ya watu, bali upako ni heshima yako na kumheshimu kiongozi kama kuhani. Upako utaendelea kufanya kazi. Nasema mchungaji, upako hamna. Na wewe mwenyewe unashabikia. Sio upako hamna. Upako ni nini? Ni nguvu inayotenda kazi katika ulimwengu wa roho, katika imani, ili matendo makuu yatokee. Tunahitaji kuwa kundi kubwa, lakini sio kundi kubwa ndio kwamba ndio upako upo. Sasa kundi kubwa upako sio hauna. Upako ni nini? Ni nguvu ya kiungu ndani yetu inayotenda kazi. Tamka neno, ukiliamini linatokea. Sasa wewe linatamkwa neno, toka alianza kutamka na machozi alitokea. Kwa nini? Unamlaumu mchungaji. Mchungaji aliniombea mpaka machozi alitokea. Je, ulitii maelekezo? Ulitii maelekezo? Kule kwenye vijumba jumba vidogo vya miganda miganda vya nyasi vile vidogo, vingine vidogo vidogo, vingine vikubwa kuingia mtu, vingine vidogo anakaga tu kule tu vitu kwa mkono, wanatii na kuvitumikia kwa nguvu kweli kweli. Lakini leo sisi wapendwa, madhabahu yetu kubwa tunakuja kwa pamoja watu hata 100, lakini hatuitumikii kwa upendo. Tunaenda kama tunasukumwa. Tuliyemwamini yeye gaidi, kama gaidi tulimwamini, yani kwamba ametulazimisha kumfuata. Kama unamfuata Yesu kama vile unamfuata gaidi alikulazimisha, aisee, una kazi kubwa sana ya kufanya katika ufalme huu. Ni heri ukajitoa mwenyewe kwa utii na ukasema namfuata kama Bwana wangu. Namfuata kama Bwana. Mimi nimekubali ni Bwana wangu. Mimi bibi harusi wewe nimechumbiwa tayari. Na posa nimelipiwa. Na ndege ya kuja kunichukua, gari la kuja kunichukua analo baba mwenyewe. Sasa wewe shauri yako. Na baba ndio anakuwa vichwa maji, yani vigumu. Yaani mimi Yesu awe Bwana mimi, yani mimi Yesu awe Bwana mimi. Yesu kubali awe Bwana. Kubali awe Bwana wako ili uweze kutoka hapa kwa gari lisilo na matairi uende mbinguni ukaishi ufalme na baba yako. Chana habari za ajabu ajabu. Ukimkuta mtu mwambie Yesu ni Bwana wangu na Mwokozi wangu. Wewe umekubali? Mimi nimekubali. Mimi nimekubali. Unasubiri nini sasa? Wanawake nao wanasemaga mimi mzuri bwana. Mimi nikienda kwa kulialia.
Shauri yako kama uko hapa leo hutaki kulialia. Litakuja tinga tinga litakukandamiza zaidi, utashindwa kulialia. Na bora kulialia kuliko kukaa kimya. Maana machozi yanaleta huruma, machozi yanaleta furaha, machozi yanaleta kibali mbele za Mungu. Mtoto akizaliwa anapigwa kofi, pa! Huyo mzima huyo. Asipolia inakuwaje? Wamama leo hatulilii, leo hatuombolezi. Yaani tukisikia jambo la mama fulani, yani tunalidadia, tunalipigia umbea kama tunacheza karata fulani. Tunalishadadia kiasi kwamba yani badala ya kumsaidia sisi ndio tunalicharanga kweli kweli. Wamama bwana, sisi ni wepesi kwenye midomo. Utii. Tiini kila kiambiwacho na watu kwa ajili ya nani?
Bwana.
Hatukwambia kwa ajili ya mbuzi wala miti wala ng'ombe wala nini. Kwa ajili ya Bwana. Amen.
Amen.
Sasa nitakuja mdogo mdogo utaelewa, nitapita humo humo. Usoma katika Yohana ngapi? Yohana 21. No. Hiyo ni Petro, hiyo niliyosema Petro wa kwanza 2:13, nimetoka kumaliza. 4. Kufuata maelekezo. Watu wengi hawapendi maelekezo. Yohana 21 ukianza mstari wake hata wa kwanza utasoma, lakini kuna pointi zangu pale kwenye mstari ukianza hata wa 5 na wa 6. Hapa tunakutana na watu wenye matatizo, watu wengine wagonjwa. Juzi juzi nilipata baba mmoja alinitembelea kanisani kutoka Marekani. Sasa aliongea kitu ambacho ni kizito. Yeye mwenyewe kipofu. Yaani niliambiwa naletewa mgeni bwana. Gari ikaja ikapaki nje. Nikaenda kupokea mgeni. Nilipompokea baba yule ni mhubiri, ni missionary. Sasa kaona kumbe hawezi kuona, naona anashika fimbo. Sema sawa. Akaja. Tukaingia ndani baba, akahubiri, akahubiri, akahubiri. Ana ushuhuda mzito. Yaani lazima tuwe ukubaliane nao mgumu. Yaani lazima umeze tu hivyo hivyo. Kuna watu wale wazungu wanazungumza vitu vigumu. Akasema nimeona vipofu wengi wakifunguliwa lakini mimi bado kipofu. Je, hana Yesu? Ana Yesu. Lakini alikuwa anaona. Macho alikuja akakata ghafla. Je, aache kusema Yesu ni Bwana? Au hakuna Mungu? Bado anaendelea kutii, anaendelea kufuata maelekezo ya Mungu na akiamini siku moja itafika. Nataka nikwambie ipo siku moja yako itafika, na siku yako yawezekana ni leo. Siku 5 yawezekana ni ya kwanza ni leo. Nyingine ni kesho kutwa. Lakini mpaka Jumapili imani itapanda. Faith is gonna grow. Itapanda juu imani. Na kila mtu atakuwa na imani kubwa. Kila kiwezekani kitawezekana. Yaliyofungwa yatafunguliwa. Mpaka siku ya 7 patakuwa patoshi. Siku ya 5, ya tano ya mwisho patakuwa patoshi. Amini tu utaona mkono wa Mungu. Hapa tunaona katika hii sura ya Injili ya Yohana 21 5 na hadi ule wa 6.
1 Mstari wa 5. Anasema hivi, basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo?
Basi Yesu akawaambia, wanangu we, jamani we, mna kitoweo?
Wakajibu, la.
La hasha.
Akawaambia, tupeni jarife upande wa kuume wa chombo,
Nendeni mlitupe jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata.
nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kuivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki.
Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta. Kulikuwa na wingi wa samaki. Tutakapotii kuyafuata maelekezo. Kumbuka hawa kwanza, hapo nyuma tumerukia kidogo. Hapo nyuma alifanya kazi usiku kucha. Na neno la Petro ukisoma katika Luka 5:5 anasema tulifanya kazi usiku kucha, lakini kwa neno lako nitaenda tena.
Ndio.
Hapa tunaona alianza kwa kusema maneno naye akaa hapo nyuma alikuwa ameanza jaribu jaribu, akasema tulifanya kazi usiku kucha tukupata kitu. Lakini Yesu akatoa maelekezo ya kuweza kupata. Kwenye nyumba ya watu wa giza wanatoa maelekezo. Kwa watumishi wa Mungu wanatoa maelekezo. Wapendwa, tunafeli wapi? Sisi watu wa nyumba hii ya nuru mara nyingi hatupendi kufuata maelekezo. Hatupendi kufuata maelekezo. Wengine tunapowaambia kufunga siku 2 3, au basi hii sio ya kufunga. Hii jitoe, wewe unakuja kanisani tu, asubuhi utakuja utamshukuru Mungu utaenda nyumbani. Basi hii utakuja tu utafagia utaenda. Kwani hakumuona fulani aje afagie? Hiyo ndio shida. Kwa nini hakumuona fulani yeye tu? Kwa nini niambie mimi tu hivyo? Haya, tufunge basi siku 2. Haya mchungaji, naenda kufunga siku 2. Kufika kule ya kwanza kweli anaweza kuwa mwaminifu. Ya pili saa 6 tu alifungulia. Unapokea hapo?
Upokee. Ikiwa mimi mwenyewe mganga kienyeji naenda kwenye mti wa mbuyu na udi 12, saa 12 naenda kurusha majini 12 ili niweze kuyatuma chochote ninachoenda kukituma kipindi hicho. Ningeenda na udi 11 alafu saa 1 yangeenda. Ufalme ule unatenda kazi sawa sawa na kanuni na masharti ya kuzingatiwa. Je, huku kwenye neno la Mungu wenyewe yani ni vile tu barabara tunaenda, yani hatuna hiyo, yani kanuni hatuna. Protokoli haifuatwi. Ikiwa anasema mkinipenda mtazishika amri zangu nami nitamuomba Baba atawapa msaidizi. Je, wewe ukishika amri za Mungu, ukifuata maelekezo, ukimpenda, hatakupa yale unayoyahitaji? Eh? Ndugu yangu, hiyo ni 4. 5. Niende chapu chapu nikushuhudie kidogo tu muda uliobaki. 5. Lazima umesikia, umefahamu, umetii, umefuata maelekezo, umefahamu, umefuata maelekezo. Kuamini. Je, unapoambiwa fanya hiki, unakifanya kwa uaminifu na katika imani, au unafanya pasipo imani? Watu wengi hawafanyi kwa imani. Wakifanya vitu kama ametoa, aliambiwa utatoa hiki kwa imani, anaweza akatoa, lakini akiwa si kwa imani thabiti. Akitoka tu nje anaanza kuwaza kitu chake. Nilikitoa. Nini nilitoa? Ulitoa, sasa unakifuatilia cha nini? Si ulitoa? Si ulitoa, unafuatilia cha nini huko nyuma? Kuna desturi anasema kuna fisi mmoja ana tabia eti akiona mkono unafanya hivi anaenda mpaka mlangoni mwa nyumba. Mimi sijui story ya kweli, sijajua. Lakini inafanana fanana. Yaani eti akiwa anaenda hivi anaona mkono kama utaanguka sasa hivi. Utaanguka, utaanguka. Sasa mimi nataka uchukue hiki hapa. Yaani kama umetoa uone kama kwa imani nitapokea. Muda wote, majira yoyote nitapokea. Shida, shida, shida. Shida yetu sisi watu wa Afrika. Yaani sisi tukitoa kitu tunawaza kama ingekuwa tu papa. Hatuna subira. Imani inahitaji uvumilivu, imani inahitaji subira. Imani inasikia, imani inasikia na imani inaumia. Kama unavyoumia wewe, imani inaumia.
Amina.
Imani inahitaji uvumilivu, subira. Amen.
Amina.
Watu wa giza wana uvumilivu na subira nyingi. Yaani unaweza kumwambia mtu leo utatakiwa ukae makaburini mpaka saa 9 usiku, anasubiri hapo makaburini mpaka saa 9 usiku atimize jambo lake ndio aondoke. Mtu wa Mungu mwambie leo ibada hii itaisha saa 9. Yaani tulianza labda leo tunatokaga saa 6, tumekaga saa 9. We twende mpaka saa 8, saa 9 kule. Tuseme ilikuwa saa 7, twende mpaka saa 8. Yaani wametuchelewesha kweli. Tuchelewesha kweli. Tuchelewesha kweli. Tuko mwilini kila wakati mpaka kwenye ibada. Hatuingii roho. Wakati tunaabudu wenzetu tunatoka machozi. Yeye anaangalia tu. Tunajua mvua ikija tutaroa kweli. Hili kanisa tutaroa kweli. Unarudi na magonjwa yako na minuksi kibao. Na unaenda kuongeza minuksi kibao kutoka tu nje ya mlango lishasubiria pepo fulani pale na kuingia.
Amina.
Baada ya kuangalia utukufu wa Mungu, nimetoka nimeabudu leo. Kumbe hata ukuabudu. Lakini tukisema tutaenda mbinguni, amen. Tutaenda mbinguni umechoka. Sikufanya juhudi. Kuamini katika Waebrania 11 mstari wa kwanza hadi ule wa 6. Tukisoma hapo tutapata habari za imani. Tunaambiwa imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana hivi kama tunayaona hivi. Yaani unaona kama hayapo, lakini kwa imani naona lile lipo. Yaani naona mimi naumwa hapo, yaani kichomi, yanaonekana kichomi ya mguu, lakini naona hapa uponyaji wangu ule pale umeshatokea, huu hapo, huu hapo, huu hapo, huu hapo. Kwa imani. Utendaji huu, utendaji wa nuru wa giza unafanya hivi, wa nuru unahitaji zaidi ya hivyo.
Amina.
Shida tunafeli wapi? Mambo matano haya nimekupa kama msingi kwanza. Yazingatie. Zingatia hivi vitu. Hii ni mbegu. Ndio maana kusoma katika Waebrania ile ngapi? 4:12. Anatuambia kwa habari ya nguvu ya neno la Mungu. Anatuambia li hai. Li hai, lina nguvu. Liko kama moto, kama upanga.
Alafu anasema tena linajua kila fikra. Tena hakuna kinachoweza kukaa mbele yake bila lisikijue hichi kitu kiko hapa. Hakuna hata simizi, hata ile vidogo vidogo viutitiri vile linajua kwamba hivi ni viutitiri. Neno la Mungu. Je, ni magonjwa? Je, ni hali mbaya? Ni zoruba kwenye maisha yako? Linatambua unapitia kitu fulani. Wewe ni kazi yako ni kuliamini neno. Amen. Hivi mpendwa, hii wangapi zamani walikuwa wanaenda kwenye nyumba za waganga? Zamani. Wewe nyoosha, usiseme sijawahi kwenda. Kama ulienda wewe niambie tu mimi niliendaga. Unaonaje imani yako ilivyokuwa ukienda kule?
Kali sana.
Ita kuku. Ndio. Utaita mbuzi, utafanya juhudi mpaka nimpate mbuzi. Umpeleke. Unaonaje juhudi? Hivi ulishawahi kupima? Jiulize tu. Jiulize hapo ulipokaa. Hii ni madhabahu ya Mungu, si ndio?
Amina.
Ili uweze kufanana na madhabahu ya Mungu na itoe majibu, lazima unavyoikaribia madhabahu ndivyo kubadilishwa kwako system yako ya maisha.
Amen.
Sasa shida kubwa Tanzania au watu wa dunia hii. Sasa kusema mchungaji hana gari, mbona hana kwake? Hiyo sio kazi yako, hiyo ni kazi yake yeye na Mungu. Yeye ni mtu wa hesabu. Kasome 13 Waebrania mstari wa 7. Sio kazi yako. Ni kazi yake na Mungu. Yeye kazi yake atatoa hesabu, awe na magari asiwe na magari atajua. Lakini anatupaswa nyie watamke baraka. Wewe kazi yako ni kuamini baraka kwenye kinywa cha mchungaji, kuamini kufunguliwa, kuamini kuponywa, kuamini kumiliki na kutawala. Hata akibaki hana anatembea vipekua, amini wewe kubadilika, yeye atajua na mchungaji wake na Mungu wake. Lakini sivyo Mungu anavyomwangalia. Lakini Mungu anajua kwa nini. Wewe kujiuliza. Lakini tupanuke ufahamu, twende mbele zaidi.
Amina.
Usikae siku moja nyumbani kwako kuanzia leo, usifanye huo uchawi tena. Kama unakaa na mume wako nyumbani au unakaa na rafiki yako kwako, kitako chini, nimeona mchungaji fulani, yaani yule mchungaji fulani bwana, yaani hamna kitu, yaani yule bwana, yaani yule, unapoteza muda. Kasoma Ibrania ngapi? 13:7 eh?
Amina.
Sawa eh? Ukasome ikusaidie. Hauna sababu hata moja juu ya mtumishi wa Mungu, na hauwezi ukasababisha chochote juu ya mtumishi yule aliyeitwa na Mungu. Hauna. Unazidi kujitafutia matatizo. Inawezekana tunazidi kuwa wenye kwashakoo au wenye kukonda na mateso kwa sababu ya kuzungumza vibaya watu wa Mungu. Hiyo upone.
Amina.
Mimi nimepona.
Amina.
Sijui mwenzangu. Sasa acha nikushuhudie kidogo kwa siku ya leo. Kidogo tu, si ndio?
Amina.
Siku tano ni nyingi, wewe utasikia wewe. Ya kesho 4 zimebaki utasikia. Utasikia. Lakini hichi kitu ninachokisema kwanza ni cha muhimu sana. Yaani natamani hata ningerudia hata sijui mara elfu ngapi.
Amina.
Nahitaji yani kiondoke wewe kimekaa kwenye akili. Huyu unajua lazima utambue hichi ni kiti eti. Ha, hichi ni kiti eh. Kimetengenezwaje? Kimetengenezwa inawezekana material yake ilikuwa ni plastiki. Ah, walifanya rangi ilikuwa hivi, waliweka tu mistari hapa. Ah, ina tu matobo matobo eh. Na tu mistari na tafuta ndio hapa palikuwa lebo hapa. Ah, hiki kiti kilikaje? Hapa kiliwekwa upenyo kidogo ili kuweka uimara. Ah, ufahamu, ufahamu. Hivi sijui kama naelewa. Ufahamu.
Amina.
Ufahamu, usipokuwa na ufahamu wa kufunguliwa hauwezi kubadilika. Hata wataomba waweke na miguu, huwezi kubadilika.
Amina.
Huwezi kupokea kuponywa, yani kutoka chini kwenda juu huwezi. Inahitaji ufahamu.
Amen.
Ndio maana kuna shule za chekechea mpaka chuo kikuu kuwatia watu ufahamu. Zipo hizi madhabahu za Mungu kwa ajili ya kutupa sisi baraka za mbinguni.
Amina.
Ufahamu ni kitu cha muhimu. Ufahamu ndio unaruhusu kidonda kuondoka hapa kwenye mguu, kansa iondoke. Ufahamu hapa gorofani. Kama gorofani patakuwa pameyumba, hauwezi kuondoa ugonjwa kwenye mguu.
Amina.
Hapa gorofani ndio panatuma askari wote pale. Uko hapa ni mgonjwa, uko hapa una shida mbalimbali. Inatakiwa ufahamu wako utambue, mimi nafahamu kwa neno la Mungu leo nafahamu mimi ninaponywa na nimeponywa. Na hata kama unaendelea kwa kidonda unakiona unasema nimeponywa, Na baada ya saa usiotarajia hautakiona. Shida ukiondoka unaangalia kidonda bado kipo. Kitakuwepo mpaka kesho kutwa. Ile shida bado ipo.
Amen.
Itakuwepo kwa sababu unaiona, huoni kwamba umeponywa, unaona bado ipo ile shida.
Ndio.
Hiyo ndio shida yetu tu.
Yes.
Hapo tu ndio shida. Lakini kama utaona niliombewa na nimepona, kama neno linavyosema amen amen, nimeponywa. Yoyote mmeombewa katika sala mkiamini imekuwa ya kwenu. Mkiamini imekuwa ya nani? Ya kwenu. Mathayo 21:22. Yoyote mmeombewa katika sala mkiamini imekuwa ya kwenu. Kama unaona umeponywa, sasa kwa nini ulipofika nje ya mlango umeanza kuona bado na maumivu yale yale? Ona nimeponywa, pamoja kuna maumivu nimeponywa mimi. Jipe ujasiri.
Amen.
Amen.
Amina.
Nimezungumzia habari hii, kusikia ndio njia ya ukombozi wetu. Kwa dakika 3 hivi naweza nikazungumzia mwanzo wa msingi wa kuja huku kwenye huu uchawi, ili nianze kuweka msingi kwenye huu uchawi. Hapo hapo sikupokea nguvu ya ukombozi, bali nilipokea nguvu ya upotevu. Kwa hiyo kama unaweza ukapokea nguvu ya ukombozi kupitia kusikia, unaweza ukapokea nguvu ya kupotea vile vile kwa kusikia. Uwe makini.
Amina.
Haya, nikaya kama nilivyosema, nimezaliwa kijiji kimoja pale Mwese Katavi. Hapo Katavi ni sehemu moja inaitwa Mwese, ni chimbuko kabisa. Yaani hapo kuna asili moja ya uchawi. Yaani tena ule sio ule, yaani uchawi kweli kweli, majini hasa. Palikuwa ni sehemu yenye majini sana. Yaani asili yake zamani tunasikia mapepo au majini wakimemeza watoto pembeni ya mlima, ziko jirani jirani milima. Unasikia watoto saa 12 kama hivi. Unasikia oh oh mtoto, oh oh mtoto, ukiangalia huoni mtu. Unakaa miti mibichi, mvua inanyesha, unaona moto unatoka pale juu ya mti unaenda hewani. Unajiuliza sasa hii ni nini? Ukipita kwenye mto mkubwa, daraja kubwa, unaona mtu kasimama pale katikati ya maji mrefu, kavaa nyeupe, kaenda huko juu. Ukifika pale karibu anapotea, ukipita huyo hapo anatokea tena. Sasa jiuliza hii nini? Mauzauza. Tumezaliwa kijiji kimoja hapo nyumbani kwetu tulipokuwa tunakaa. Tuna nyumba yetu tumejenga, yani iko na vyumba kama kuna jikoni. Sasa kule kwetu baridi sana. Tukienda kule jikoni wote huku nyumbani kwenye nyumba kubwa kuna mtungi unaweka maji afu na mfuniko wa bati na kikombe cha bati. Sasa tunatumia ile mitungi yenye kichungu kitundu kidogo juu afu mkubwa. Sasa usiku tukiwa kule unaweza ukasikia mtu kafunua kile afu kachota maji. Ukienda umkute. Mara unaweza kukaa ukasikia kibiriti cha njiti. Ukienda hayupo. Hiyo ni mazingira ambayo tumekulia. Nimekulia sehemu ya ajabu sana kipindi hicho. Mazingira magumu. Baada nilianzaje huko kuja huko kwenye uganga? Twende sasa kwenye pointi ya msingi. Nilisikia. Nilikuwa hapo Morogoro. Kuna vyanzo vitatu katika ushuhuda, nitapita kwa haraka, labda nitakurudia kesho kwa utaratibu kidogo tu. Nimezungumzia pointi yangu kubwa kama nguvu ya ukombozi ipo kwenye kusikia. Ndio maana sana tunahitaji hata walimu wa viziwi waweze kuwafundisha kwa ishara waweze kusikia. Waweze kusikia ili wapate kupata wokovu. Amina. Kwa hivyo mimi nikazaliwa pale nikakua na nikaanza pale kuishi. Baada ya kuishi nilitoka pale nikaja mjini. Mjini nikaanza kuchoma nyama za kuku kwenye wavu, na zile nyama zikapendwa sana na watu wengi, nikawa maarufu pale mjini Katavi mjini. Nilipotoka hapo nilikuja Morogoro, mamangu alifariki Morogoro. Nikaja Morogoro, kulikuwa na dadangu pale. Nikaanza pale, nikauza chips stand moja ilikuwa ya Msamvu zamani, ilikuwa upande wa chini ya vumbi. Sasa hivi imehamia upande wa juu. Nikauza chips pale, watu wakipita na shida mimi nawasaidia kweli. Nawapa pesa, nawapa chips. Dadangu akasema utakufa maskini. Lakini nikasema hapana. Nilimuona baba akisaidia watu sana. Baba aliwapa watu pesa, alikuwa anawapa, anawakaribisha nyumbani, anawakalisha, anawapa chakula, wanaendelea na safari zao. Baba akapokea kichaa mmoja kutoka Uganda akiwa hali mbaya, akamtibia jipu kubwa sana kwenye mguu, ilikuwa inatoa wadudu. Lakini yule akawa amechanganyikiwa hivi. Baba anamtunza, anampa na nguo, akienda hivi, akitoka anamkuta tena jalalani. Baba anamchukua tena anamleta nyumbani. Kwa hivyo tukarisi ile hali ya upendo kutoa. Mimi hilo neno alikunisumbua sana kwa dada yangu. Nadhani hata leo yeye ni shahidi sasa, analile neno anaweza akalikimkumbusha akalikumbuka. Kumbe Mungu haangalii kama anavyoangalia mwanadamu. Mimi aliona nagawa, labda natoa mtaji kesho haupo, naenda kukopa, nafanya hivi. Lakini Mungu alikuwa ananiandaa. Nikatoka kwenye ile kazi ya chips nikafanya kazi na duka la jamaa mmoja. Duka la jamaa mmoja hivi nikalipwa 7,000 kwa mwezi. Yaani nikishona tu suruali imeisha. Sasa baba nitakuwa nafanya nini mimi hela? 7,000. Nahitaji baba labda apate kitu fulani, sina hela ya kumtumia. Baadaye nikaachana ile kazi, nikafanya kazi kiwanda kimoja kinaitwa Demon ambacho ni Alliance sasa hivi. Nikakimbiza toroli pale. Kimbiza toroli kweli kweli. Toroli nabeba mzigo, yani nikikupitia nikikugonga lazima uende kulazwa hospitali. Spidi. Ile toroli tunakimbiza, nikakimbiza mwaka wa kwanza, msimu wa pili, msimu wa tatu. Wakanipandisha cheo, wakanipa ukarani, wakanipa kundi la watu. Na hapo ndipo nilianza kutambua kwamba kumbe Mungu alikuwa ameniandaa.
Watu wale nilikuwa nawaimbia nyimbo. Naimba nyimbo hizi kopi za Kikongo. Naimba wanafurahi sana. Nawaburudisha wanafurahi sana. Baadaye ikaenda nikaanza kupandishwa na mshahara, nikafanya ile kazi sana kwa nawahudumia, tunawasimamia wale jamaa kwenye kundi wanapandisha zile belo, kupandisha juu, wanazisteki nyingi sana. Wanaenda grade kwa grade, tunatembea mle. Baadaye ile kazi mwaka uliofuata nikaiacha. Niliacha tu mwenyewe nikaiacha. Nilipoiacha nikarudi mtaani nikafungua bucha za nguruwe. Nikafanya na jamaa mmoja bucha za nguruwe. Nikauza naye. Baadaye nikaacha nikafungua za kwangu. Nilipofungua za kwangu nilisema hivi, nikifungua bucha langu, yani mteja mmoja kila nyama lazima akalete mwingine, sio aondoke akalete mwingine. Na nikaanza kufanya hivyo bila dawa. Kuja mteja huyu akila anamleta na mwenzake. Akija huyu akila anamleta na mwenzake. Tengeneza roast, hawezi kukuta mafuta tone hata moja kwenye nyama ya kitimoto.
Amen.
Amina.
Watu wakawa wanakuja Morogoro ile wakawa wanakuja, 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 wanakuja. Nikapata jina moja maarufu sana nikaitwa Malinga Kitimoto. Malinga Kitimoto.
Sawa sawa. Sawa.
Unaona eh? Hayo ni majina yalibadilika badilika. Jina la kule nyuma kabisa nyumbani ilikuwa inaitwa Kadogo. Kadogo ni jina la asili ambalo mama alinipa. Nilizaliwa mdogo mdogo, mwaka mpya, tarehe 1, mwaka mpya, mdogo mdogo eti akanipa Kadogo.
Sawa. Sawa.
I say.
Gatoka tu.
Wewe kuna matukio yanaendaga na majina.
Amina.
Umeona? Kwa hivyo nikaitwa Kadogo. Sasa lakini sasa hivi ukiniona mimi sio Kadogo vile. Kwa hivyo nikafanya hivyo, nikaanza kuuza, nikaanza kuuza, nikaajiri watu. Nilipoajiri watu nikahama ile bucha ya kwanza, nikaenda bucha ya pili kwa barabara Dodoma Road. Hapa ndio kuna visa vitatu vilipelekea naenda kuanza uganga kienyeji. Visa vitatu vilianza hapa. Kisa cha kwanza kabisa nilipohamia kule barabarani, kwanza kisa cha kwanza kilianza na kakaangu mkubwa ambaye ninamfuata. Kilianza naye. Kisa hichi kakaangu alitoka kijijini, ni mgonjwa, anaumwa sana. Kaja Morogoro tumtibia, aliumwa tumbo likavimba. Yaani ukipeleka hata kidole unasikia kama jiwe hivi. Tukamtibia siku moja ya Ijumaa, nakumbuka tulitoka katika chuo cha University ya SUA cha Sokoine. Mcheki kipimo kama alikuwa anapeleka peleka ng'ombe Kigoma hivi kwa safari za miguu. Kajua labda amegongwa na wale ndorobo wale, itakuwa na sumu sasa kwenye mwili. Tukampima kile kipimo siku ya Ijumaa, kutoka kule bwana tukapita na ule mwenye gari yake alikuwa analima maeneo hayo mashamba yake. Sasa tukapita shambani tukiwa yeye anatangulia, tukabaki nyuma na kakaangu. Akasema alikuwa na huzuni. Akasema yani huku Morogoro bwana mbu wengi. Yaani malaria hapa inanishambulia tayari. Hivyo mimi hapa bwana nikipona, nikipata tu vipimo hivi, nitachukua dawa alafu utakuwa unanitumia nyumbani nyingine. Ile siku tukatoka pale shambani tukarudi nyumbani, mimi nikaenda kwangu. Nilipofika kwangu majira saa 3 usiku nikapigiwa simu niende. Nilipoenda nikamkuta kakaangu anaongea maneno ya Kiarabu, yani anaongea ongea anaongea ongea. Nikambembeleza, nikaingia naye kwenye taxi kumfikisha hospitali ya wale wale jamaa wa chuo, akang'ata meno. Usiku ule mpaka asubuhi, ilikuwa siku ya Ijumaa. Jumamosi kang'ata meno. Jumapili 12 akapata ufahamu. Akaniulizia mimi. Alafu siku mimi sikuwahi kwenda. Nakutana na dadangu njiani akaniambia leo kakako alikuulizia, naomba ukienda hospitali usitoke tena. Ukae pale pale, tutakupa na watu wawili mbaki nao. Nikaenda nikabaki pale. Sasa nilipobaki pale siku ya Jumapili mchana, kakaangu alipata ufahamu, akaniomba simu. Akaongea na mke wake na watoto. Mimi nikipata nafuu mdogo wangu atanirudisha, watakuwa nitumia dawa. Sawa sawa. Akakata tena kauli, pa, akang'ata meno. Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Akaanza Jumanne alianza kulia kama ng'ombe, Jumatano kama ng'ombe. Wale shemeji zangu akapiga simu nyumbani, wakauliza kwenye vyanzo vingine vya mitandao ya kishetani. Akauliza akasema, huyu kapigwa, huyu aliiba ng'ombe ya mtu, kaifunga kwenye miti, uchawi upo. Hey, shike Yesu sana. Akaenda akamfunga hapo ng'ombe. Baada ya kuingia kupeleka wale ng'ombe kule kwenye Kigoma, na wenyewe waliona tamaa wapate na wakwao, waende wakauze, maana walikuwa wanapeleka watu, wakipeleka mmoja watapata faida na wakwao. Funga pale ule ng'ombe akwenda kumuuza popote. Ng'ombe akafa akaliwa na wanyama, ndege wakala, akabaki mguu kwenye kamba. Kamba ikachukuliwa ikapelekwa kwa mtemi mwingine, akaenda akaloga dawa. Kuloga dawa zikakamata. Mimi niliposikia nikasema shauri yake. Nani alimtuma? Mimi nilikuwa sijaokoka. Na kwetu hutaki kuiba, yaani hupaswi kuiba cha mtu wala kunyang'anya mtu. Ukinunua basikeli umelogwa, ukijenga nyumba ya bati walogwa. Babangu kaishi kwenye nyumba ya bati miezi kwisha katika uchawi upo. Sikiliza, yule akawa siku hiyo Ya Jumatano usiku, nesi ametoka kuchoma sindano, mimi nikasikia anapiga kelele ndani. Nikaenda, nikakuta jasho inamtoka, natoa kijifu yangu hivi, namfuta hivi. Ili nimeanza kumfuta ya kwanza, ya pili, nikapesikia kichwa kimeenda fa. Afu kaniambia Roni pakasema amekufa huyu. Siku ilikuwa mbaya. Pamoja siku ile nilisema kwa nini? Lakini siku ile ikawa mbaya. Nikalia, wale jamaa walikuwa wameenda kutafuta chakula. Wakarudi nikamwambia nendeni ndani, kaka hayupo. Ameshakufa. Tukio hilo la kwanza. Akatoka pale, tukazika. Nikawa nataka nirudi nyumbani. Kabla sijarudi nyumbani, na mfanyakazi wangu wa kike. Siku moja hivi nilikuwa napenda kwenda kwenye libali moja ilikuwa karibu sana na hapo nilikuwa nauzia nyama. Sasa hapo ninapenda kuimba muziki live band, nilikuwa napenda kuimba live band. Sasa ile Ijumaa namkuta kwenye meza amelala, ameachia, yaani nikamgusa hivi akaacha udenda kwenye meza. Muuliza vipi leo umechoka sana? Eti oh, hamna kazi. Nikaenda jikoni nikaangalia makarai, nikayasugua. Unajua mimi nilikuwa nikifanya kazi yangu naifanya kwa usafi. Nikaifanya kazi yangu nikaifagia vizuri makarai nikaosha, yakawa safi. Baadaye aliniambia kaka, naomba, kulikuwa na karibu na sikukuu za Pasaka, naomba niende nikalie Pasaka nyumbani. Nikamwambia sawa, hamna shida. Kwa sababu nilikuwa na kijana mwingine. Bwana we, ile siku ya Ijumaa sikwenda kule kwenye masebene. Nikiwa pale naendelea kutengeneza nyama, nimeuza, nimeuza, imebaki kilo moja. Anatokea mteja pale, palikuwa na guest. Saa 10 na ilikuwa mida ya saa 2, saa 2. Naomba tutengenezee hiyo nyama. Sasa tutalia nini? Ndizi hamna. Nikasema bwana, chukua 10,000, nenda ng'ambo kalete chips. Akavuka kutoka upande huu anaenda upande wa pili, barabara Dodoma Road ile. Yaani alipofika kule, sijui anarudi. Pikipiki ikampiga, ikamtupa kule. Yaani dada mmoja anakuja kule kuniambia, anafika pale nakuta anatoka damu masikioni, anatoka damu puani, anafuta pumzi moja. Nikamchukua nikaweka hapa, tukaenda naye hospitali. Kwenda hospitali, sasa kwenye chumba madaktari wanarudi wananiambia mgonjwa wa nani? Naambia huyu ni mfanyakazi wangu. Mfanyakazi wako pole amekufa. Nililia hiyo siku. Ninasema nitasema nini kwa watoto, kwa wazazi wa huyu binti? Baadaye ndo kasauti kakaja akaniambia hukumuua wewe, mbona hujashika panga, huyu alipata ajali. Sasa alikuwa na mamake mdogo tu, tunakaa naye nyumba moja, mamake mdogo na yeye. Nikapiga simu kwa bodaboda nikamwambia kamfuate mamake mdogo na huyu binti sehemu alikuwa anafanyia, umlete hapo hospitali. Akamleta, akaja na mchungaji mmoja. Nakumbuka alikuwa mchungaji wa kanisa la Anglikana, akaja naye pale. Akafika tu, mimi nilikuwa nje tayari nimeshamweka hadi mochwari, nimeandika jina la Sofia Malinga, nimejitambulisha na jina langu ili niupate ule mwili kesho. Mama amekuja anauliza mtoto, akamwambia mtoto ameshafariki, tumeweka mochwari. Mama akapiga ukunga. Mchungaji akabembeleza na mimi pale tukabembelezwa tena, wale mabinti tulienda nao tukabembelezwa tena, tukarudi kwa mchungaji tukaanza kupanga mazishi. Tukaenda tukazika. Tumemaliza kuzika tumerudi na aga sasa safari niende nyumbani. Naenda kuaga kwa rafiki zetu huko jirani. Nakuta baba yao naye mtoto wa kike amekaa kifuani, kwa jina la Yesu, pepo la mauti toka toka. Nikamshangaa, huyu anafanya nini huyu? Nilikuwa sijaokoka, namshangaa tu. Ndio maana sisi walokole kama tunaomba tuombe kweli. Tuzidi kuwa majasiri kama simba. Toka toka. Nini hichi anafanya? Kumbe mkubwa wake ameenda kutafuta gari. Baada ya kuleta taxi naye nikachukua ile baba nikaweka hapo. Weka hapo. Tunafika hospitali wanazungushia tenti za kijani, eti amefariki. Hey, nikasema mkosi. Yaani neno liliokuja hapo nikasema huu mkosi mkubwa huu, lazima niende nyumbani kuoga mikosi. Lazima niende kuoga mikosi. Nimesema nguvu ya ukombozi ipo katika kusikia. Na nguvu ya upotevu vile vile yaweza kuja kwa mtu kwa kusikia. Hivyo hivyo. Tuwe makini kwenye kusikia. Kila kitu kinakuja kwa kusikia. Sio ya kuona tu, kusikia ndio zaidi. Ghafla ile sauti nikasema hapa naondoka. Siku zile nikaondoka nikaenda huko nyumbani. Kufika kule nikaenda sehemu moja na shemeji zangu huko ziwani Tanganyika huko. Kufika huko nikaanza kuomba dawa. Sikuomba kitu kingine, nikaanza kuomba dawa kabla ya kuoga mikosi. Nikaomba dawa ya kwanza. Nikasema Morogoro wa mama wanasumbuliwa na matumbo. Nikasema kule wa baba wanasumbuliwa na mishipa ya ngiri. Baba mmoja akanifundisha dawa. Fundisha dawa ya mwembe pori, kutumia kwato ya punda kuvuta uzazi. Akasema hii itaweka kwenye maji. Utaanza kusema wewe sio dawa tena, wewe ni jini la kuvuta uzazi kwa mama huyu. Watu wengi wanaenda kwa waganga kutafuta mambo ya uzazi, madawa. Leo akizaa watoto wanaenda kama miti inavyopeperuka maporini. Akili hazijatulia. Watu wengi wanafanya vitu vya namna hiyo, lakini bila kujua ni kwa sababu wamesikia, wamevutiwa na huo upande.
Leo nataka usikie upande wa Kristo na uvutiwe kwa upande wa Kristo ili uweze kubadilisha sistimu yako ya maisha.
Amen.
Amen. Akanifundisha hiyo. Baadaye akanifundisha ile ya ngiri. Utachukua ya Uviza, ile ya Uviza niliyoachwa kwa mama. Utamchanja mtu juu ya kitovu, utachukua damu, utasema wewe sio ya Uviza tena, wewe ni jini la kuyayusha hii mshipa uyayuke enia.
Mm.
Chukua nasema hivi, wewe sio tena kama mtoto kweli mtoto wa mama yako leo anakusambaratisha kule, unaposambaratika na hii enia ikasambaratika, wewe ni jini.
Mm.
Kule nalitupa kwenye kichaka. Na kwa pale nasambaa. Biashara nyingine.
Mm.
Nikaomba dawa hizo. Baba yule akanifundisha dawa nyingine kutumia nyika. Nyika ni samaki mwenye shoti kubwa kama ya TANESCO umeme. Yaani ukimgusa hivi, yani inawezekana umeme wa TANESCO ukalala. Ana unapigwa shoti pa! Naachia mara moja. Akishikwa samaki huyo na samaki wengine wote wanakufa. Anabaki peke yake. Anaitwa nyika au kakamsi. Nachukua ule mfupa wake kwa ajili ya kutengeneza magonjwa, kutia ganzi, mapepo ya ganzi, watu wengi kutia ganzi miguu au mwili mzima ganzi.
Mm.
Kwa nini? Hii roho si Mungu ananipatia, bali roho hii inatoka kwa mkuu wa giza.
Mm.
Usimuone mtu anajiita mganga. Mganga yoyote ni mchawi. Na kama yupo mganga ama mchawi katika mtaa huu, ajue kwamba ni zamu na wiki ya kutapika na kichefuchefu.
Amen.
Watu wameteswa na waganga kienyeji, kwamba ni mganga kienyeji. Mganga kienyeji ni bonge la mchawi.
Mm.
Hakuna mchawi pasipo mganga la kienyeji na babu wa mila.
Amen.
Babu wa mila ndio muamuzi wa kwanza anayezimwazimua miuganga ili inaenda kufanya kazi. Yule mganga kienyeji ndiye mchawi wa kwanza ambaye anasema kwamba mtu anakuja, eti huyu mtu kama amekuja sana, namwambia huyu anakuja anasema nataka fulani ile ndoa yake iharibike. Wewe huyu ni mganga huyu. Anaharibu. Mchawi. Sikiliza, utaelewa tu. Hivyo vyanzo nikatoka kule Tanganyika na dawa tatu, na dawa nyingine ilikuwa ni ya kuunga miguu, alinipa kutumia visiki vya visukuu vidogo, inaitwa visisiku, na kigonga hivi kinangoka. Tengeneza dawa yake, weka mafuta ya kondoo, unampaka mtu aliyovunjika hivi. Bila unapaka, baadaye unachukua ile ya mgomba bila kushika, unaiweka mbalimbali hivi kwa moto.
Mm.
Nasema wewe sio dawa kawaida, wewe tena ni jini.
Mm.
Unaona katika ufalme ule tunavyofanya.
Mm.
Lakini ufalme wa Mungu tuko hadharani, tena tunatamka hadharani kwamba Kristo ni Bwana na ni Mwokozi.
Amen.
Yeye anaponya, yeye anafungua kama utaamini.
Amina.
Anabadilisha historia, maana amebadilisha hata historia yangu.
Mm. Amen.
Amebadilisha historia yangu kwa viwango vikubwa mno, sivyo vya kawaida.
Amen.
Sivyo ambavyo nilikuwa nadhani ama vile nilikuwa nadhania kwa mtu yoyote yule.
Mm.
Hata ndugu zangu, kaka zangu tuliozaliwa, hata wale majirani waliotoka, tuliotoka kijiji kimoja, wakikaa wanashangaa, wakitafakari, nasema hivi ndio yule kadogo tulikuwa na kadogo anachunga mbuzi huku, alisoma tulikuwa miaka 7 shule, miaka 7 alienda shule miaka 7 bila kujua kusoma, mpaka la 7 ndio alijua kusoma. Hivi unajua kuna vitu vingine vinatisha eh?
Mm.
Usitishwe na tamaduni za dunia au desturi za ulimwengu huu. Wewe tishika na Yesu aliye Bwana, umfate.
Amen.
Usitishwe na tamaduni zote zilizo katika ulimwengu huu. Mshike Yesu Kristo. Sikusoma hata darasa la kuweza kuwa na ushindi wa namna hii.
Mm.
Lakini likaja darasa moja la mbinguni la Roho Mtakatifu limenipa ushindi mkubwa.
Mm. Amina.
Kutangaza habari za ufalme.
Mm.
Kutangaza habari njema kitaifa na mataifa, si kwamba nilienda shule. Si kwamba nina PhD ya theolojia. No, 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 no. Sio kwamba nina theolojia au masters au na diploma ya theolojia. No, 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 no. Bali ni kwa sababu ya diploma ya mbinguni ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Ile degree au diploma ya Roho Mtakatifu ndio inayotenda kazi.
Amina.
Sikustahili mimi kusimama mbele za watu kutangaza habari njema. Kama wangesema wanaostahili kupita kijijini kwetu, wangesema huyu hastahili.
Mm.
Nilitoka kulalia kitanda cha mianzi. Godoro lilikuwa ni yale ya mgomba, yale yakikauka yanashonoshonwa, yanawekwa hivi. Ndio tunalala pale. Nilisoma shule Pekua miaka 7. Alafu madarasa 6 kujua kusoma hata mama sijui.
Mm.
Lakini bado wanafunzi wangu walinivumilia.
Mm.
Wewe mbona huwezi kumvumilia rafiki yako, jirani yako akitenda vibaya?
Mm.
Mvumilie.
Amen.
Wakanivumilia walimu. Labda ataenda mwakani, atafika, ataenda fulani fulani. La tano alinivusha, ina maana. Ina maana sikuvuka, alinivusha tu la tano nenda.
Mm.
Unaona eh?
Mm.
Vuka tu la tano nenda. Hivi jamani, hivi nafikiri kuna vitu vinatisha humu duniani eti.
Mm.
Unatembea miaka 7 afu pekua.
Alafu kuna sehemu unapita kuna mlima changarawe miaka 7 unaikanyaga chichi. Yaani chichi unapita miaka 7 mpaka unatoka na vile vitu wanaita vinini mnavitaga vya chini vya mbali sana ndani, hata ukikata ukikuta. Vinauma kweli kweli ndani huko kwenye mguu. Dunda sijui dunda. Vinauma. Miaka 7 umekanyaga visiki, mavi mchanga umekanyaga, unapita 12 unashika namba, alafu unashika namba. Saa 1 11 umeamka. Alafu haujui kusoma hata shangazi wala mama. Naona vitu vingine vinatisha eh. Kama sio Yesu, sijui mimi ningelikuwa wapi.
Amina.
Sijui. Sikustahili kama na mimi ningekaa mbele ya watu.
Amen.
Lakini yupo mmoja ambaye anastahilisha watu.
Amen.
Sikuamini kama ningefika Dar es Salaam, Morogoro, Tanzania. Hata kutoka kijijini kwetu Katavi Mwese kuja Katavi mjini sikuzania. Lakini Yesu amebadilisha.
Amen.
Yesu anabadilisha. Unataka Yesu abadilishe historia yako leo? Amini tu utamuona.
Amen.
Nikatoka la kwanza, la sita, sijui kusoma. Tunarudi kama mwakani. Akili zangu zinafunuliwa. Pa! Eti ile shangazi, ile mjomba, Tanzania, Amerika, sijui ni na nini, najua kusoma.
Amina.
Tuwe wavumilivu. Inawezekana kuna jambo unalipitia leo, kuwa mvumilivu.
Amen.
Kuwa mvumilivu, utamuona Mungu.
Amen.
Haijalishi unapitia nini, kama una magonjwa, kama wanakusema vibaya, wewe waambie sawa, namjua ni aliyeniokoa ni Baba wa mbinguni. Ninaye Baba, mimi sio yatima. Ninaye Baba. Waambie ninaye Baba, siko yatima. Baba yangu na mama yangu wakafa kimwili, wakafa. Lakini ninaye Baba ananipa ujasiri katika taifa na mataifa. Siendani na baba yangu. Kutoka Tanzania kwa ajili ya Kristo nikaenda Kenya. Sio Kenya tu, nitaenda mbali kuliko hata hapo Kenya.
Amina.
Kwa nini? Kristo. Sio kama nilisoma sana. Nimekwambia nilisoma darasa la 7 nikajua kuandika na barua. Na nina elimu sasa hivi ya mbinguni kuliko unavyodhania.
Amen.
Na nina elimu tu ya pasipo na mwalimu. Nina uelewa mkubwa wa neno la Mungu na kuelewa haya mengine ya duniani yanayoendelea.
Amen.
Kwa nini? Ni mapenzi ya Mungu.
Amina.
Niliporudi mwaka jana nyumbani kuhubiri sehemu moja mwezi wa 10 hivi mwaka juzi. Wakaanza yule kadogo, yule amebadilika. Wale waliokuwa wakubwa wenye dharau na kudharau mdogo mdogo wakaanza kumheshimu mtu mdogo.
Amen.
Walimuona nani? Yupo mmoja anaitwa mzee wa siku, yani Kristo wa Nazareth. Walimuona mtenda wema. Unajua ukikubali ubadilishwe sawa sawa, wanaokudharau watakuinua.
Amina.
Hawatakuinua tu wewe, bali wakimuinua Yesu na wewe unainuka.
Amen.
Sikiliza, kanuni ya Mungu ni kunyenyekea.
Amen.
Unyenyekevu, utii, pole mwingi. Hata kama unalalia kachumbari, vumilia. Kama unalaliaga makofi ndio chakula chako, vumilia. Mama amecheka, kwani? Vumilia. Na baba hivyo hivyo, vumilia. Kama unaambia umeokoka, kwa nini unakula kofi? Endelea tu, vumilia.
Amina.
Kwa ajili ya Yesu. Wala usirudishe la pili, mwambie yeye piga na huko. Mimi naenda.
Amen.
Kama nimesema nimesema sana.
Amen.
Hey.
Amen.
Nikaendelea. Baada ya kutoka pale tukarudi nyumbani. Kurudi nyumbani nikakuta watu wawili, kaka yangu na yule mtemi. Yule mtemi ambaye kuna mtemi mmoja wa kijijini kwetu anatembea na kaka yangu kufanya kazi za uchawi. Hizo ni za uchawi, sio uganga ule uchawi. Uchawi. Sasa nikiwa narudi, nimefika kwa shemeji yangu, nimemaliza, nimetoka naenda kwa kaka yangu. Na wakuta wamekaa mbele yangu, mimi natolea mfano wa jamaa wawili ndio wamekaa vizuri. Natokea huku kuna nyumba ya kakaangu, natokea hivi, na wakuta wamekaa kwenye nyumba nyingine hivi wawili. Alafu yule mtemi akacheka. Sasa alikuwa mtemi kwa muda. Akacheka. Nilipocheka cheko lake nikasema, wewe bwana wewe, mbona umenicheka? Kwa muda tu. Akasema mbona, nikamwambia mbona umenicheka? Akasema sijakucheka ila nimefurahi kukuona. Alafu siku hiyo ilikuwa siku ambayo na mimi wazo, unakumbuka nimeenda kwa wazo gani kule? Kuoga mikosi, si ndio? Lakini nimeomba dawa hata mkosi sijaoga. Alafu wazo linalofika pale, sikiliza wazo la siku ile tena, sio kuoga mikosi. Namwambia mimi mtemi, nimekuja nyumbani, naomba mimi bwana wiki hii narudi Morogoro, naomba uje unipe mazindiko ya mwili. Kule Morogoro kuna wachawi. Sisi nyumbani tulizoea kuchanjwa dawa. Yaani tulizoea kuchanjwa dawa ndio tulale, mchawi asituingilie wala manunguniko mengine ya adui.
Lakini waenda mbinguni sisi walokole tunafanyaje jamani? Tumechanjwa damu ya Yesu, tumejizindika damu ya Yesu. Damu ya Yesu peke yake ndiyo tumezindikwa na hiyo. Ndiyo damu ambayo inatupa ulinzi, inatupa amani, inatupa kuinuliwa, inatupa kwenda mbele. Majini yanakwepa, yanapita mbali kwa sababu damu ya Yesu ina moto. Inateketeza, inaangamiza, inateketeza. Pale pale akaniambia Kadogo, kwa jina la asili kabisa ndio linakuwaga na nguvu. Kadogo, sikiliza nikwambie. Kesho uje nyumbani kwangu nikwambie ya kupasayo kuyafanya. Mchungaji akikwambia njoo nikwambie kupasayo kuyafanya mwanangu, unaweza ukaja lakini usiatii. Mimi nilienda ndugu yangu, sikiliza, kesho yake gharama kubwa tena, kuna mlima nalipanda, nenda hata leo nikuagize. Kuna mlima mmoja unaitwa mlima wa Mlango wa kwenda Mahale. Toka kwa kakaangu navuka mto likubwa inaitwa Lugonesi. Na hapo kuna maajabu, kuna korongo moja kubwa linatupa maji pale chini, hapo hapa ndio mnavukia tu hivi yani. Yaani kana kwamba yakifuruga tu huko. Yaani ukipigwa tu hivyo chali kule chini umekufa. Ndio tunavukia hapo. Na pale kwetu kwenye shamba letu baba yetu alichagua shamba zuri. Lina chemchemi yenye chumvi. Ng'ombe wote wakipotea utawakuta kule. Unaona hiyo eh? Yule mtemi akasema uje nyumbani kwangu. Nikaamka asubuhi nikaenda kwake. Sasa wewe usiwe mtemi kuanzia sasa katika jina la Yesu.
Amen.
Nikaenda kufika kule akanipeleka kwenye nyumba ya uganga. Sio rahisi yule mganga kumpeleka mtu kwenye nyumba ya uganga porini. Yaani anaamini mtu akienda kule anaweza akawa mchafu akaharibu kazi yake. Unaona? Akaenda. Fika pale. Fika pale akaniacha dakika moja. Mimi nikaona vitu vya pale vikaanza kunitisha. Mara shanga kwenye fimbo, mara kwenye mkuki, kwenye bunduki, sijui kwenye kinu. Sanamu lile pale. Nafanya nini kingozi hiki? Nikaanza kuogopa. Baadaye akarudi. Aliporudi tukakaa chini. Akaweka kiti tukakaa. Tukaangalia. Akasema hivi, Kadogo wewe ni mganga kienyeji. Kaambia mimi huyu? Kaambia eh. Kaambia mimi hapana, mimi sio mganga kienyeji. Wewe ni mganga kienyeji. Kaambia mimi sio mganga kienyeji. Akarudia tena, wewe ni mganga kienyeji. Kaambia mimi huyu? Eti wewe ni mganga kienyeji. Kamuuliza kwa nini? Mimi nikaanza kutoa sababu. Kaambia mimi sipandishi pepo. Wala sipigi ramli. Najua wanaopiga ramli ndio waganga. Wanapandisha pepo waganga. Mimi nafanyaje? Kaambia mimi siwezi bwana. Jamaa yule akazidi. Ya mwisho akaniambia tu moja kwa moja, wewe si unaotaka ndoto wewe? Wewe si unaotaga unamuona nyoka mkubwa la kijani kubwa linaenda paka linatua ziwa Tanganyika, unaona ziwa linatikisika hivi? Kaambia ndio. Hapo tayari zimeingia. Nikaanza kuitika. Nimesema ukombozi uko wapi? Katika kusikia, na upotevu uko katika kusikia. Nikaanza ndio, ninamuonaga. Kweli nilikuwa namuona nyoka mkubwa kwenye ndoto wa kijani, yule dragon mwenye mabawa anatua ziwa Tanganyika. Baada ya kutua pale Tanganyika, panatokea barabara ya vumbi, fap, imenyoka. Yaani hiyo sijui ilitengenezwa na nani. Inavutia, imenyoka. Baadaye naifuata ile barabara. Nikifuata yule jamaa linatoka kule kwenye mto na lenyewe linanifuata barabarani. Sasa nikiliogopa nikienda huko porini na lenyewe linanifuata porini. Nikiona hivi nikachukua jiwe, nachukua jiwe hivi na tupia hivi linakwepa. Nastuka kwenye ile ndoto. Hii nini? Nilitesa hiyo ndoto. Inawezekana uko hapo unateswa na ndoto mbaya. Nimesema mtu unateswa na mang'ombe. Ng'ombe, uchawi umezidi kufarakanisha. Lakini yupo mmoja Yesu ambaye anaunganisha kila kitu kilichofarakanishwa. Yupo mmoja Yesu ambaye anaunganisha. Yeye ni mwenye nguvu na mamlaka.
Amen.
Sasa siku ya siku kilichotokea ni nini? Nikaanza kuona tena ananiambia wewe unaotaka lisiba limoja nyuma na lingine mbele. Nikamwambia ndio. Baada ya kusema ndio, akasema kitu kimoja tu. Hao ndio atakao kusaidia kazi. Sasa mimi na haja gani ya kukataa? Nikasema haya, sawa. Hapo ndio nilianza uganga. Lakini sababu zilikuwepo. Yawezekana huko hapa kuna sababu. Rafiki yako anakusema vibaya, lakini sio sababu ya kumchukia wala kumkimbia. Ni sababu ya kuwezekana ya kukupandisha daraja lingine. Yawezekana unapitia kipindi kigumu leo, lakini sio wakati wa kukata tamaa kumwabudu Mungu. Ni wakati wa kuendelea, ndio wakati wa kusonga mbele zaidi. Sikiliza. Sikiliza. Ipo nguvu unapoliamini neno kulitii kufuata maelekezo. Pale pale naamini neno kutoka kwenye kinywa cha mganga, kisha natii, anachukua jushoka, anachukua jembe, nafuata maelekezo, twende mbugani. Tukaenda mbugani. Haya sasa, dawa ile ambayo nilisema ya kuoga mikosi ndio tukaanza kwenda nayo. Akanipeleka sehemu moja panaitwa Zedi huko. Mpaka leo papo na ni barabara kubwa kwenda Kigoma.
Fika kule tukaenda korongoni, akaniambia huu mti unaitwa kafungula na huu mti uko hapa mahali hapa peke yake. Hapa ndipo utakuja kuchukua dawa. Tukachukua sembe. Kwa nini sembe? Sadaka. Tunaenda kuomba pale. Tunatoa na sisi tupate chapati. Nikaenda pale akaanza kunifundisha maombi. Umekuja kanisani utafundishwa mambo ya kwanza na mchungaji na zaidi na zaidi, na Roho Mtakatifu atazidi kupanua zaidi na zaidi, lakini lazima uende chini ya kiongozi. Amen. Hapo hapo nikaenda, akaniambia utachukua unga, utaanza mashariki, utaomba Mungu na mizimu. Sikiliza vizuri, sikufundishi uchawi bali na kushuhudia jinsi nilianza kazi za uchawi. Akasema utachukua unga, utaoka mashariki, utasema Mungu na mizimu ya kwetu, naomba dawa hapa. Lakini huku tunasema Mungu na nani? Tunaanzaga na Mungu eh? Tunaanza Baba, katika jina la Yesu, ninaomba ugali, ninaomba pesa, ninaomba watoto wazuri, elimu ya watoto wangu. Baba, katika jina la Yesu. Hatusemi kwa jina la ile mizimu. Wala tuanze na Mungu. Tunasema Baba, katika jina Baba, ikiwa ni mapenzi yako kikombe hichi kiniepuke. Baba, jina lile ulilonipa nimwarisisha watoto wako. Baba, ule utukufu niliokuwa nao tangu mwanzo, Baba nimewarisisha. Baba, unirudishie tena. Baba, kwa nini Baba? Yesu anazungumza Baba zaidi ya mara 7 katika Agano Jipya. Baba ni neno linaloleta ubaba wa Mungu Baba kuja na sisi kuwa kama watoto.
Amen.
Ninapotoka hapa sasa hivi Dar es Salaam nikirudi nyumbani, ili watoto wangu wapate usikivu kwangu, nitakaporudi yupo mmoja anakujaga mbio, baba, baba umeleta zawadi gani? Namsikiliza. Na, akisema baba, namsikiliza. Atasema zawadi gani? Naambia nimekuletea mwanangu hii hapa zawadi fulani, anafurahi. Anapoanza na baba tayari kunaleta maana, uzito wa pointi. Hata nyumbani. Hata nyumbani. Hapa mchungaji yuko hapa saizi. Mtoto wake kumuita mchungaji anaweza akashangaa, mchungaji. Mchungaji yeye anaitwa. Akisema baba, anasikia anasimama kama baba. Ubaba una nguvu. Amen. Wewe unaye baba ambaye anakaa mbinguni. Kule kwenye mizimu anaomba Mungu na mizimu ya kwao. Wewe unaomba Baba katika jina la Yesu. Au Baba katika jina la Yesu naomba kitu fulani, naomba kitu fulani. Kwa nini Baba katika jina la Yesu? Hicho ndio kiunganishi chetu na Mungu Baba aliye mbinguni. Na huyo Baba aliyoko mbinguni hakuna baba kama yeye tena huko duniani. Na kama tunamwendea yeye, hatumwendei kama yatima, tunamwendea kama watoto wenye tunajua tunaye baba. Jioni hii umekuja hapo labda unadhani sina baba, unaye baba. Unaye baba mwenye upendo yuko mbinguni. Naye ni baba yako kweli kweli. Usiogope. Usiogope. Pale pale tulipoanza kuomba yale maombi pande zote nne, akaniambia mashariki, kaskazini, kusini, nikaweka unga, nikamaliza. Tena unga wa sembe unakula ugali kila siku. Sio sembe eti kwamba ilikuwa sembe ya mti au sembe ya mawe. Ni sembe ile unakula ugali wewe wa kila siku. Sasa shida ilikuwa wapi kwenye sembe? Unaweza ukapata jibu ni wapi ilikuwa shida kwenye sembe? Sembe si tunakula ugali. Lakini matumizi ya ile sembe kwenye ule mti kuomba mizimu tayari kuna shida. Shetani anaipokea kama sadaka ya upande wake kujimilikisha haki zake. Lakini wewe mpendo, unapoambiwa leo tuwe na sadaka fulani kwa ajili ya shukrani mbele za Mungu, au basi utoe sadaka hii kwa ajili ya upendo, kwa ajili tu ya wewe na Mungu wako. Je, ulifanya kwa upendo? Wakati mwingine ulianza kusema mchungaji anaanza kutaka pesa, siku hizi anafundisha kutoa pesa. Oh, sikiliza, sadaka yako ina uhusiano wako mkubwa sana na Mungu.
Amina.
Nitakuonyesha wiki hii nzima jinsi gani bila sadaka tulikuwa hatufanyi chochote. Hatuchukui chochote bila sadaka yoyote. Yaani sadaka yoyote ilikuwa inafanya, hatuendi kuchukua dawa yoyote pasipo sadaka yoyote.
Amen.
Sijawahi kwenda mahali kuchimba mti bila chochote kwenda kutoa pale. Leo hizi tunaenda kanisani, hata ukiwa na kaela kidogo unasema haka tu haka siwezi nikakatoa, naweka akiba hapa nikalimbikiza. Unakuja tu madhabahuni peke yako. Hivyo tu, haijalishi, haina nguvu. Kama utatoa kwa upendo, hata kama ingekuwa 100, utatoa ingekuwa 500 kwa upendo. Na umesikia ni ndani yako na Mungu amesema fanya hivi, fanya, usizuie.
Amen.
Usizuie. Kama kule ni lazima kwenda hivyo, je, kwa Mungu sio lazima?
Lazima.
Hazina ya mtu ilipo na moyo wa nani utakuwepo? Wa mbuzi au? Eh?
Wa mtu.
Moyo wa huyo mtu ambaye ni wewe mwenyewe kanisa. Amen.
Amen.
Si ndio?
Amina.
Wapeni watu vitu na nyinyi mtapewa kipimo gani? Hicho hicho cha kujaa, kushindiliwa, kusukwasukwa hata kumwagika. Nani atapewa? Kwa kadri hiyo Yesu anasema atawaingiza wengine katika ufalme kwa ajili ya kutoa vitu, naye atawaingiza katika ufalme wa Baba yake. Kwa kutoa vitu. Yaani mimi niwe natoa kama mjinga.
Ni heri nife maskini kuliko kuacha kutoa.
Amen.
Kama ile neno la maskini litaendelea na nilione leo, lakini siko hivyo wenye wanadhani. Na sitakuwa hivyo.
Amina.
Amen.
Sababu yupo mmoja amekataa na mimi niwe hivyo.
Amen.
Anataka nisiwe hivyo. Yupo mmoja amekataa.
Amen.
Amina.
Amen.
Kwa nini? Anatambua katika kutoa. Huwezi kwenda eti nakula tu usiende chooni. Kale leo usiende chooni, kale kesho usiende chooni, kale kesho usiende chooni. Unakufa, tunaenda kukuzika. Mchoyo hawezi kupokea katika ufalme wa Mungu. Hauwezi kupokea chochote. Kama utoe huwezi kupokea.
Sawa sawa.
Jifunze kutoa upokee.
Amen.
Amen.
Mungu ni baba, si ndio?
Amen.
Baraka yako asilimia inamtegemea mtu fulani na mtu fulani, kutoka kwa mtu fulani kufika kwa mtu fulani. Kuna automatic kutoka juu moja kwa moja na kufika tu kwako pa, lakini kuna moja inamtegemea yule.
Mm.
Usidharau mtu yoyote unakaa naye au unaotembea naye au unaishi naye pale kwenu.
Amina.
Amen.
Haujui kesho atakuwa nani kwako.
Amina.
Usimdharau. Kuna wengine kipindi kile walikuwa wanatamani, wanasema huyu jamaa hawakunidharau, ndio akasema tungemdharau angekuwa mganga kienyeji angeshatuua. Lakini na wenyewe kule nimewakimbia, huku napo nimekuja, wanasema afadhali amekuja na huku.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu nimejitambua kwamba kazi ya Mungu inahitaji kufanyika kwa juhudi na kwa mbinde.
Mm.
Amen.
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 Pale pale nikaanza, nikaenda. Tukatoka pale kuchukua ile dawa, akaniambia weka alama, dawa hii itakuwa hapa. Tukatoka pale tukaenda mlimani, dawa ya mwisho. Nadhani niishie hapo kwa leo. Amen. Nitakuja kumalizia kesho.
Amen.
Uone nilivyoingia vizuri vizuri. Sawa eh? Lakini hapo umeanza kusikia nini? Ni neno lilianza, si ndio?
Mm.
Nimesema nguvu ya ukombozi ilianza kusikia.
Amen.
Ndio maana Yesu anasema pale katika Paulo anapofika Rumi anawaambia pale Rumi kwamba imani chanzo chake ni kufanyaje?
Yeah.
Kusikia.
Sikia.
Nimekuja hapa Dar es Salaam kukutumikia, nikwambie hivi, chanzo cha kuponywa kwako, kumiliki chochote unachokihitaji ni kusikia.
Yeah. Amen.
Kusikia, kufahamu, kutii, kufuata maelekezo, kuamini.
Mm. Mm.
Shika hivi vitu, weka kwenye ufahamu wako kamili, utapata.
Amen.
Biblia inasema katika Ayubu 22 na mstari wake 28, utalikusudia hilo neno nalo litafanyaje? Litathibitika. Utalikusudia jioni ya leo, nahitaji mimi kuondoka kwenye maisha haya, na utaondoka kwa sababu umekusudia neno hili.
Mm.
Amen.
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 Nazungumza na watu wetu.
Amen.
Nazungumza na mtu sasa hivi. Unasema sihitaji kuendelea kuwa kwenye maisha haya kwa sababu umekusudia na umenuia. Kukusudia maana yake umenuia. Achana na ile kauli ya kusema waganga wananuia. Na wewe hebu anza kunuia moyoni mwako ama azimia moyoni mwako kwamba sihitaji kuishi maisha haya, na uyachukie kwamba nahitaji kuwa kama ni mhubiri niwe mhubiri, kama nahitaji kuwa mwimbaji niwe mwimbaji, kama nahitaji kuendelea kutenda kazi fulani kwa kipaji nilichopewa, kama ni mfanyabiashara, endelea kukusudia kuwa mfanyabiashara mkubwa.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Usijidharau. Usijidharau.
Amina.
Huku kwenye mambo ya uchawi hakuna mtu anajidharau. Wanajiheshimu, kila mtu anajiona yeye bingwa. Mimi bingwa, mimi bingwa.
Mm.
Na ndivyo anazidi kukamilishwa na yule roho mchafu. Unajua shetani ni Mungu upande huo.
Mm. Ndio.
Umeelewa? Eh?
Mm.
Shetani ni roho na Mungu ni roho. Unapoendelea kuamini kutoka katika madhabahu yako, unazidi kujazwa viwango vya kiroho. Unapozidi kuamini katika uganga wa kienyeji kwenye hizo madhabahu, unazidi kujazwa mambo ya gizani. Lakini utakapozidi kuikaribia madhabahu, ndivyo unavyozidi kumkaribia Mungu na kumkaribia na kuzidi kupokea na kupokea.
Amina.
Amen.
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 Mpendwa, sikiliza nikwambie. Unavyojituma kujitoa katika madhabahu, ndivyo ambavyo unavyozidi kumiliki au kuzidi kuenda kufunguliwa.
Mm. Mm.
Maana yake ni ufahamu unafunguka, unakuwa.
Amen.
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 Tusamee, tumeenda kabisa, tunamaliza, naenda kuomba. Na leo nitaomba tu. Nitaomba tu kwa sehemu.
Mm.
Nitaomba kwa sehemu.
Mm.
Nitatamka kwa sehemu. Nahitaji imani ambayo chanzo chake ni kusikia.
Amina.
Umeokolewa kwa neema kwa njia ya nini? Imani. Chanzo chake ni kusikia. Amen. Mungu alishamtoa mwanae, kazi yetu ni kumsikia na kutii, kufuata maelekezo. Tunayafuata wapi? Wapi? Hapa madhabahu.
Mm.
Mchungaji akisema leo atasimama mtu fulani hapa, mheshimu tu. Ndio Mungu anamtumia siku hiyo. Amen.
Amen.
Amina.
Alimtumia punda, ashindwe kutumia mtu. Punda alitumika.
Mm.
Punda alitumika akamkwepesha Balaamu hata asiumie. Uliona hiyo?
Mm.
Punda alimbeba Yesu akatimiza mapenzi ya Mungu.
Mm.
Je, anashindwaje kutumia mtu yeyote? Amen.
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 Simame juu. Ipo nguvu katika Amini. Ukombozi wako uko katika kusikia, kufahamu, kutii, kupata maelekezo, kuamini. Amen. Nataka niende kuomba, na kama nilisema unaota ndoto mbaya, unakimbizwa na ng'ombe, yani imeshamiri ng'ombe, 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 ng'ombe. Basi siku ya leo ng'ombe waondoke nyumbani kwako.
Amina.
Waondoke kwenye maisha yako.
Amen.
Manuksi hayo na mabalaa yaondoke kwenye mji wako. Yaondoke.
Amen.
Tamani labda leo ungesema mchungaji, nitamani nisikie zaidi ya hapo. Utasikia kesho. Kesho tutawahi, utasikia zaidi. Amen.
Amina.
Utasikia. Siku nne utasikia zitazobaki za kesho, utasikia sana. Lakini nataka tuombe kwanza. Amen.
Amen.
Naomba tuombe pamoja wakati huu. Baba, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Ninakubariki, ninakuinua Baba kwa ajili ya neno lako la uzima ambalo Baba umelituma kwetu jioni ya leo. Wewe ni Mungu na ni Baba yetu, hakuna mwingine kama wewe. Ninakuinua, ninakubariki kwa wema wako na fadhili zako. Siku hii ya kwanza Baba, ninakusihi, ninakuomba ukazidi kuachilia ufunuo mkubwa, mafuta ya Roho yako Mtakatifu yakatiririke Bwana mpaka ndani ya mioyo ya watoto wako walio na nira na vifungo vikakatike katika jina la Yesu, vikavunjike katika jina la Yesu. Baba, neno la ushuhuda likazidi kupata kibali kwa watoto wako, kufunguliwa kwa kila walio wagonjwa, walio na adha, waliolemewa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wema wako na fadhili zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, nimeomba, amen. Ukiwa hapa unasema mimi ninaota ndoto mbaya, ng'ombe wameshamiri na kadhalika, niombe tuanze omba na wewe. Na hata ni mgonjwa uko hapa umekuja, au yule ambaye hujamwamini Kristo kama Bwana, leo umesema nimekuja nisikie. Hakika bila Kristo hauwezi maisha haya, huwezi kuishi hapa. Kama unasema mimi nilikuja bado sijamwamini Kristo na nimesikia kwamba Kristo ndiye Bwana na Mwokozi, nami nahitaji niweze kupokea neema hii ya kusamehewa dhambi zangu na kupokea uzima wa milele, basi unaweza ukanyosha mkono pale ulipo, tukaomba na wewe jioni hii, siku yetu ya kwanza kabisa. Sema nahitaji kuomba na nimpokee Yesu kama Bwana na Mwokozi, nitoke kwenye maisha ya dini au ya kuendelea kuishi katika taratibu tu zisizofaa. Nahitaji nimuone Kristo, niishi pamoja na Kristo. Hapo uliponyosha mkono wako itakuwa vizuri kabisa, na hata ukichukua hatua unaweza ukaja tukaomba na wewe. Nikukaribishe kwanza mtu wa namna hiyo, na kama haupo basi nikukaribishe wewe ambaye nasema mimi naota ndoto hizi, ng'ombe, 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 naona ng'ombe tu wananikimbiza, ng'ombe, ng'ombe, ng'ombe kwenye ndoto, ng'ombe, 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 wanyama ng'ombe. Naomba uje mbele tuombe pamoja. Ni jioni yako, ni jioni yako. Kama uko hapa ni zaidi tu ukapita tukaomba. Na kama uko mtu mwingine ni mgonjwa, unasumbuliwa na udhaifu, ugonjwa, unaweza ukapita pia tukaomba. Lakini kama unaota ndoto hiyo nimesema, nisogelee hapa mara moja tuombe. Nahitaji kuomba na wewe. Amen. Nahitaji kuomba na wewe. Naona picha za ng'ombe. Katika ndoto zako unaona picha za ng'ombe, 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 ng'ombe. Uje tuombe. Huko hapa una jambo, mgonjwa na kidonda mahali, ni mgonjwa, nikaribishe hapa tuombe pamoja. Natumia dakika za mwisho hizi na nitaenda kusitisha kwa hapo kwa leo. Karibu kama upo namna hiyo, una shida nyingine yoyote ambayo ni katika maisha yako kimwili, aidha kibiashara, aidha kinini, unaweza kupita hapa tukaomba pamoja kama uko namna hiyo pia. Kama wewe ni biashara unasema ni biashara, basi weka mkono wako kichwani. Basi nimesema kama wewe una shida nyingine yoyote unaweza kupita. Amen. Na nikushauri sana unaposikia mtu ametamka kwa habari ya kusogea pale madhabahuni, kama una jambo hilo linakuhusu, unakuja tu mbio tu, unakuja tu spidi, usimwangalie jirani atafanya nini. Kwa sababu aliyokuambia sio jirani yako. Niliyokuambia ni mimi niliyoko mbele. Na ndio ninayekwambia jambo hili nakuhitaji wewe ili uweze kupata msaada, ili aueni ya mambo yako, fungulivu wa mambo yako. Amen. Amina. Sema Baba, katika jina la Yesu. Wote tu twende tu. Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Nasogea kwako jioni ya leo.
Nasogea kwako jioni ya leo.
Nahitaji Bwana kufunguliwa na wewe.
Nahitaji Bwana Kufunguliwa na wewe.
Yesu, unifungue leo toka kwenye kila kifungo kilichonifunga, kifungo cha mateso, cha kipepo kikafunguke, vifungo vya wachawi vikavunjike, mila na desturi zikavunjike kwa jina la Yesu.
Yesu, unifungue leo toka kwenye kile kilichonifunga, kifungo cha mateso, cha kipepo, kikafunguke, vifungo vya wachawi vikavunjike, mila na desturi zikavunjike, Kwa jina la Yesu.
Kila ufalme wa majini, wa mila na desturi, toka, toka, kwa jina la Yesu.
Kila ufalme wa majini, wa mila na desturi, toka, toka, Kwa jina la Yesu.
Kwa sababu hauna mamlaka.
Kwa sababu Hauna mamlaka.
Namwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Namwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kila ufalme wa majini, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu kwa jina la Yesu.
Kila ufalme wa majini, Achia maisha yangu. Achia maisha yangu. Achia maisha yangu. Kwa jina la Yesu.
Toka sasa, toka sasa, kwa jina la Yesu.
Toka sasa. Toka Kwa jina la Yesu.
Pepo la mauti, toka, toka, kwa jina la Yesu.
Pepo la mauti. Toka. Toka. Kwa jina la Yesu.
Kila roho ya mafatilizi kutoka kwenye ukoo, upande wa babani, mamani, toka, katika jina la Yesu.
Kila roho ya mafatilizi kutoka kwenye ukoo, mamani, Toka. Katika jina la Yesu.
Kila uchawi wa matamko, wa kunuizwa uliosemewa juu yangu, toka, katika jina la Yesu.
Kila uchawi wa matamko, wa kunuizwa, uliosemewa juu yangu, Toka. Katika jina la Yesu.
Kuanzia sasa nakutangazia ufalme wa giza hauna mamlaka.
Kuanzia sasa nakutangazia ufalme wa giza